Ya siku ya leo nafikiri tumeitangaza na watu wameipata vizuri.
Naam.
Kati ya Yesu Kristo na Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wasalamu alayhi, yupi wa kufuatwa ama yupi aliye na faida? Maana ukisema yupi aliyetumwa, hapo tena hiyo ni mada tofauti vile vile.
Naam.
Mada ya siku ya leo, maana leo kuna hawa wawili ambao ni Yesu Kristo Bwana wa mabwana, Asadiqul Amin.
Naam. Kabisa.
Alafu kuna jamaa mwingine alitokea Saudi Arabia Maka, akasema pia naye anastahili kufuatwa. Leo tunataka kuhoji vitabu tujue kati ya wawili yupi wa kufuatwa. Mwalimu wangu, nafikiri tunataka kwenda pole pole tu tufundishe watu.
Naam. Kabisa.
Hebu anze na Qur'ani 29 aya yake ni ya 27. Anzia pale kwanza.
29.
Aya yake ni 27. Tunataka kuchunguza kati ya Yesu Kristo na Muhammad, maana kila wakati tunatangaza imezima. Achana nayo. Maana hapa kuna hapa kila wakati tunatangaziwa Yesu ni Bwana, Yesu ni mfalme wa falme, lakini hatujajua faida yake ni gani. Maana ukisema tu nimeokoka Yesu ni Bwana, lakini hujajua faida yake katika maisha yako, hapo pia kutakuwa na mtihani, tena mtihani mkubwa. Sasa tunataka kuangalia Yesu na Muhammad. Kila siku tunasikia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Watu wanasikia Muhammad rasulullah ametajwa, lakini faida yake hatujui. Leo tunataka kujua faida ya hawa wawili itakuwa ni gani? Mwalimu wangu, anza na andiko.
Naam. Inasema, na tulipa kumzaa Nabii Isaka.
Inasema, na usikilize, faida yote inaanzia mahali fulani.
Naam.
Andiko la Qur'an nasema, na tulimpa kumzaa Nabii Isihaka, ule ni Ibrahimu anazungumzia. Soma.
Inasema, na kumjukuu Nabii Yakubu,
Ndio. Na tukamjukuu Nabii Yakobo,
na tukawaweka katika kizazi chake
tukaweka katika kizazi cha Isaka na Yakobo unabii Kwa hivyo ukitaka faida, ukitaka kuifahamu faida, faida inapatikana mwalimu wangu katika root cause ni Ibrahimu, alafu tunaingia kwa Isaka, alafu tunaingia kwa nani?
unabii na kupata kitabu. Naam. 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 Naam.
Kwa Yakobo.
Yakobo.
Kama kuna yeyote atakuja ako nje ya Isaka na Yakobo, huyo atakuwa ni mwana haramu.
Kabisa.
Sijui kama tunaelewana vizuri mwalimu wangu.
Tuko pamoja.
Sasa maana tumetangaziwa hili, ni vizuri tuanze mwanzo tuone kama hawa wawili wanaweza wakaingia hapo.
Naam.
Mwalimu wangu, naelewa vizuri?
Naam.
Nipe 49:10. Kitabu ni cha Mwanzo. Naenda polepole tu ili watu wanielewe polepole.
49.
49 aya yake ni ya 10. Sikiliza vile andiko linasema.
49:10 nasema, fimbo ya enzi
Andiko sasa linasema fimbo ya enzi
haitaondoka katika Yuda,
ati fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, Na ngoja ujiulize, Yuda ni nani?
wala mfanya sheria.
Yuda ni mjukuu wa Isaka, mwalimu wangu.
Naam.
Maana Ibrahimu alimzaa Isaka.
Naam.
Isaka akamzaa nani?
Yakobo.
Yakobo. Yakobo ndiye aliyemzaa Yuda baina ya wale vijana wengine.
Kabisa. Naam.
Sasa andiko nasema fimbo ya enzi haitaondoka katika nini?
Katika Yuda.
Katika Yuda. Kwa hivyo fimbo ya enzi iko katika kabila la Yuda. Endelea.
Inasema, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata
Soma. Sawa. Hata ndio
atakapokuja yeye
hata atakapokuja yeye hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye sio Israeli peke yake mwalimu wangu, ambaye mataifa watafanya nini?
mwenye milki, ambaye mataifa mataifa Watamtii.
Kwa hivyo huyu ambaye anatoka katika kabila la Yuda, mwalimu wangu, Biblia inasema mataifa watafanya nini?
Naam. Watamtii.
Sio taifa moja, ni mataifa watamtii, kwa sababu hivyo ndio Mungu amesema.
Naam. Naam.
Sasa tutampata wapi? Endelea na hilo andiko mwalimu wangu kidogo.
Inasema,
Ndio usikuje kubahatisha bahatisha, uingie kwenye mada kabisa. Soma.
Inasema atafunga punda wake
Huyu ambaye anazungumziwa atafunga punda wake sawa, na mwanapunda wake Kwa hivyo huyu ambaye anazungumziwa fimbo ya enzi, mwalimu wangu, kuna kisa kingine kinapatikana.
katika mzabibu, na mwanapunda wake katika mzabibu. Naam. Naam.
Atafunga nani?
Punda wake katika mzabibu.
Punda wake wapi? Sasa huyu inawezekana akawa ni nani? Mwalimu wangu, nipe Luka 24 aya yake ni 44.
Naam. Naam.
Kwanza tutafute pale.
Luka
Luka 24 aya yake ni 44.
Luka 24:44.
Tunaenda taratibu tu mwalimu wangu.
Naam.
Sasa wewe ukija kwa bahati mbaya uteleze ukaingia vibaya, usitulaumu wakati unaokuja. Wewe fundisha tu na uondoke ende zako. Soma mwalimu.
Inasema kisha akawaambia
Ehe. Huyu ni Yesu anawaambia na anakuambieni hata nyinyi mko hapa.
akasema, haya ndiyo maneno yangu
Akasema haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia.
niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote
Ya kwamba sawa, ni lazima, ati ni lazima yatimizwe yote.
niliyoandikiwa katika Torati ya Musa
Wapi? Yesu anasema habari zake zimeandikwa katika Torati ya nani? Alafu pia manabii pia wametaja habari za Yesu na Zaburi.
na katika manabii na Zaburi.
Maliza na andiko.
Inasema ndipo atafunuliwa,
Ndipo Bwana Yesu akawafunulia akili zao
ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko
wapate. Kwa hivyo Yesu anasema habari zake zimenenwa katika Torati ya Musa na Zaburi ya Daudi na vile vile manabii, mwalimu wangu.
na Zaburi ya Daudi. Naam.
Sasa kwa sababu katika Torati ya Musa ilitaja fimbo ya enzi.
Naam. Naam.
Sasa hiyo fimbo ya enzi iliyotajwa mwalimu wangu, ambaye atafunga mwanapunda wake vizuri, atakuwa anazungumziwa ni nani?
Naam. Naam.
Mwalimu wangu tuko pamoja?
Tuko pamoja.
12:12 kitabu cha Yohana.
12:12.
Unajua ukifundisha vizuri ni vizuri unaangalia utabiri kwanza, mahali umetabiri, kisha mahali inakuja kukua fulfilled, ndio unaenda vizuri.
Naam.
Lakini ukija tu ukisema oh, unajua katajwa, oh, unajua yuko hapa, utakuwa unajikomoa mwenyewe. Soma mwalimu wangu
Inasema
12:12 Yohana.
12 inasema, nayo siku ya pili yake watu wengi walioijia sikukuu walisikia ya kwamba Yesu anakuja Yerusalemu,
Sawa? Ehe. Sawa. Walisikia kwamba Yesu anakuja Yerusalemu,
wakatoa matawi ya mitende, wakatoka nje kwenda kumlaki, wakapiga makelele wakisema, Hosana, ndiwe mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana,
wakafanya nini? Ehe. Sawa. Wakisemaje? Wanasema Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Soma tena, ni mfalme wa Israeli.
mfalme wa Israeli.
Teremka.
Inasema naye Yesu alikuwa amepanda mwanapunda
Sawa. Yesu Kristo ambaye anazungumziwa alikuwa amepanda mwanapunda,
kama vile ilivyoandikwa.
akampanda kama vile ilivyoandikwa.
Naam.
Kwa hivyo utabiri ulikuwepo mwalimu wangu, na ukakuja ukatimia kwa nani?
Naam.
Kwa Yesu Kristo. Nina hoji kama Muhammad mnatuambia tumfuate, tuonyeshe mahali ametabiriwa, alafu mahali unabii umekuja ukafanya nini mwalimu wangu?
Naam. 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 Kutimia.
Ukatimia kwake. Tutangazieni hiyo tu, sio kutuambia tu unajua wa arsalnaka illa rahmatan sijui lil alamin.
Naam.
Hiyo ni kupamba pamba tu.
Naam.
Tuonyeshe utabiri mahali umetokea na mahali unatimia, ndio tujue kwamba kidume kweli katajwa.
Naam.
Lakini kama hakuna wa kufuata ni Yesu, tena ndiye ako na faida kwako ukimfuata, maana ametabiriwa na imekuja kutimia mwalimu wangu.
Naam. Naam.
Tuko pamoja?
Kabisa.
Andiko likasema hata manabii wamezungumza habari za Yesu. Mwalimu wangu tuko pamoja?
Naam. Tuko pamoja.
Manabii wamezungumza habari za Yesu, hata Zaburi mwalimu wangu.
Naam. Naam.
Sasa Zaburi inasemaje kumhusu Yesu? Tuko pamoja mwalimu wangu?
Zaburi. Naam.
Sijui unaenda wapi, maana maandiko ni mengi. Maandiko ni mengi ya kuthibitisha Yesu mwalimu wangu.
Ilikuwa Zaburi
Lakini nisomee Zaburi ya 18 aya yake ni ya kwanza.
18:1 inasema, wewe Bwana, inasema wewe Bwana nguvu zangu nakupenda sana.
Soma hiyo. Ehe. Soma. Ndio. Ehe. Sawa.
Bwana ni jabali langu,
Bwana. Kumbe Bwana, maandiko yanasema Bwana ni nani kwangu?
jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu
Alafu ehe. Sawa. Ndio. Ehe. Sawa. Ngao yangu na pembe ya wokovu wa nani?
wangu.
Kwa hivyo yule ambaye anazungumziwa, maandiko ambayo anasema ni Bwana mwalimu wangu, yanasema yeye ni pembe ya wokovu wa nani?
Naam. Wetu.
Sasa hili andiko linamhusu nani? Sijui kama unanipata mwalimu wangu.
Naam. Tuko pamoja.
Mapito mapya kabisa, huyu sijui atapita wapi. Huyu anaitwa ni mwamba wa wokovu wangu, tena ni pembe ya wokovu wangu. Inamlenga nani?
Naam.
Kimbia kitabu cha Luka 1 aya yake ni ya 69. Kama uko na kalamu andika vizuri. Naona ni mwanafunzi vizuri anaandika.
Luka 1.
Aya yake ni ya 69.
Nakaribia pale Luka 1.
Zaburi imetabiri habari zake na ikasema ni pembe ya wokovu wangu. Inatumia kwa nani? Soma.
Inasema Inasema ametusimamishia pembe ya wokovu
Mungu ametusimamishia pembe ya wokovu
katika mlango wa Daudi mtumishi wake.
katika mlango wa Daudi mtumishi wake. Inakuja kutumia kwa nani? Kwa Bwana Yesu.
Naam.
Kumbe Yesu ndiye pembe ya wokovu wa nani?
Wetu.
Wetu. Haleluya sana. Tunaenda polepole mwalimu wangu.
Naam.
Ikasema pia katika manabii wametabiri habari za Yesu.
Naam.
Tuko pamoja mwalimu wangu?
Tuko pamoja.
Kimbia kitabu cha Isaya.
Isaya
Umefika mwalimu wangu? Isaya 49 aya yake ni ya 6.
49.
Isaya, kitabu cha Isaya 49 aya yake ni ya 6. Sikiliza vile Yesu ametabiriwa pale. Soma. Mimi nimeweka tu, yani ukija hapa ukituambia Muhammad ndiye ako na faida ya kufuatwa, tuonyeshe mahali ametabiriwa na mahali unabii unatumia kwake. Kama hauna nyamaza, umkubali Yesu. Soma.
Inasema naam, asema hivi, ni neno dogo, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa.
Anasema aje? Sawa. Sawa. Huyu anazungumzia hapo, soma.
Zaidi ya hayo, alikutoa uwe nuru ya mataifa,
Zaidi ya hayo, zaidi ya hayo nimekutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu.
upate kuwa wokovu, upate kuwa wokovu wangu hata misho ya dunia.
Kwa hivyo huyu anazungumzia hapo mwalimu wangu, kitu cha kwanza ni nuru, si ni kweli?
Naam. Kabisa.
Na ya pili ni wokovu wa mataifa yote, si ni kweli?
Kabisa.
Sasa huyu ambaye ni nuru ni nani?
Naam.
Kipengele cha kwanza.
Naam.
Kipengele B tumwangalie vile anavyoleta wokovu mwalimu wangu.
Naam.
Kipengele A inasemekana ni nuru, sawa?
Naam.
Yohana 8 aya yake ni ya 12.
8:12.
Yohana 8 aya yake ni ya 12.
Nakaribia pale Yohana 8:12.
Yaani mambo yanakwenda vizuri tu.
Kabisa.
Ukiwa kwa Yesu Kristo unaona raha tu, unakuwa hauna wasiwasi. Soma.
Inasema basi Yesu akawaambia tena akasema,
Ndio. Yesu akawaambia tena na akasema, unajua nyie hamsikii. Ndio anarudia mara ya pili. Alikuwa ashasema zamani mkakataa. Tena anarudia, akawaambia tena akasema aje?
mimi
Yesu anasema mimi.
ndimi nuru ya ulimwengu.
Kwa hivyo nuru ya ulimwengu ni nani?
Yesu Kristo.
Ati nuru ya ulimwengu ni nani?
Yesu Kristo.
Teremka na andiko.
Yeye anifuataye
Yeye anifuataye, ukimfuata Yesu, usikilize brother, ukimfuata Yesu
hata kwenda gizani kamwe,
hauwezi kwenda gizani. Na unajua giza ni Uislamu, hauwezi enda Uislamu ni kamwe, bali
bali atakuwa na nuru ya uzima.
utakuwa na nuru ya uzima. Ndio sababu unaona wote ambao wanamfuata Yesu Kristo hapa wanang'aa, wako na nuru ya ajabu mwalimu wangu.
Naam. Naam.
Hawana vigizagiza huku sijui kupiga piga chini na hedi.
Kabisa.
Wako na nuru. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wako na nuru ya uzima, maana amemfuata nuru halisi ambayo ni Yesu Kristo mwalimu wangu.
Naam. Naam.
Isaya akasema analeta wokovu.
Naam. Kabisa.
Tuko pamoja?
Kabisa.
Yohana 1:29. Soma hiyo.
Inasema, na siku ya pili yake amwona Yesu anakuja hekaluni,
Soma. Hakuona Muhammad, aliona Yesu.
akasema,
Hakuona Muhammad, aliona nani?
Yesu Kristo.
Akasema
Akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ulimwengu wote.
akasema tazama mwana kondoo wa Mungu ya. Kwa hivyo mwana kondoo wa Mungu achukue dhambi ya dunia nzima mwalimu wangu ni Yesu Kristo.
Naam.
Kwa sababu gani?
Kabisa.
Ni kwa sababu analeta wokovu. Yohana wa kwanza 5 aya yake ni ya 10.
Yohana wa kwanza
Mada ya siku ya leo, Muhammad na Yesu, nani wa kufuatwa? Nani ana faida? Soma mwalimu wangu.
5:10. Yohana wa kwanza
Yaani mimi nakaa kwenye mada. Nakaa kwenye mada tu. Sasa wewe ukija uteleze utoke nje ya mada itakuwa ni shauri yako. Soma mwalimu wangu.
Inasema, yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake.
Sawa? Aha. Aha.
Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe.
Ndio. Kwa nini? Ehe. Ndio. Soma.
Na huu ndio ushuhuda
Na huu ndio ushuhuda ya kwamba
ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele,
Mungu ametupa uzima wa milele, na uzima huu wa milele wapi?
na uzima wa milele huu umo katika mwana.
Kwa hivyo ukitaka uzima wa milele mwalimu wangu ni ukubali Yesu ni mwana wa Mungu, si ni kweli?
Kabisa.
Na ukubali Yesu ndio nuru ya dunia, si ni kweli?
Kabisa.
Na ukubali Yesu ni mwamba wa wokovu wangu, ndio utapata uzima wa milele.
Kabisa. Naam.
Lakini ukikataa, moto wa jehanamu unakusubiri.
Kabisa.
Sijui kama tuko pamoja mwalimu wangu.
Tuko pamoja.
Nataka tumchunguze sasa jamaa wa pili.
Naam.
Huyu jamaa wa pili.
Naam.
Huyu jamaa wa pili ana balaa sana ameleta duniani.
Kabisa.
Ameleta balaa kudanganya watu duniani kwamba yeye ndiye wa kufuatwa.
Ameleta maandamano Kabisa.
Na hakuna kwanza akamsingizia Yesu.
Kang.
Eti Yesu amemtabiri yeye. Uongo. 61 aya 600 Qur'an.
61.
Aya 600.
61:6.
Wewe mikutano inaletwa hapa kila siku unasikia. Uchomeka kwa your own risk. Ukifuatana na hawa shauri yako. Sisi tunakuokoa tu.
Inasema, na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam.
Soma mwalimu wangu. Sikiliza, anamsingizia Yesu uongo. Muhammad huyo. Muhammad ni hatari kufuatwa, mjue. Ni hatari, ni janga la kitaifa mwalimu wangu. Anakuja anasingizia. Na unajua amri inasema usimshuhudie jirani yako nini?
Uongo.
Uongo. Lakini yeye kaja akasema ati kwamba Yesu amemtabiri. Nikirudi kipindi cha pili, nikikumbuka, nitawaonyesheni vile anadhalilisha manabii wote na mitume wote, nitawadhibitisheni hapa. Sasa anasema ati Yesu alisema nini? Soma.
Inasema kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli,
Ati Yesu anaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli,
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Uongo hapo, yeye si mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini akasema mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Torati, na kutoa habari njema ya mtume
Sawa. Sawa. Ati kutoa habari njema ya mtume
atakayekuja nyuma yangu,
atakaye kuja nyuma yangu, ni nani?
ambaye jina lake litakuwa Ahmadi Muhammadi.
Ni nani? Atakuwa Ahmad ama Muhammad. Na wakapiga chenga wakasema majina yote hayo ni moja.
Kabisa.
Sasa Muhammad hapa anajaribu kujipendekeza mwalimu wangu, kwa Yesu.
Kwa Yesu. Naam.
Ati ikuwe kwamba Yesu ndiye aliyemtabiri.
Haiwezekani.
Jamani wana wa Israeli, mimi nikiondoka tu atakuja mtume nyuma yangu, huyo msikize yeye. Yaani akachukua sehemu ya Roho Mtakatifu.
Naam.
Maana Yesu anasema akiondoka Roho Mtakatifu atakuja mwalimu wangu.
Naam.
Lakini sasa huyu jamaa kutoka Saudi Arabia Maka akasema akiondoka Yesu ati nani atakuja?
Naam. Muhammad.
Yeye Muhammad atakuja. Hapana, hiyo ndio uongo aliwekea watu.
Kabisa.
Kwa sababu anakuja kwa njia gani mwalimu wangu?
Naam.
Hajaleta wokovu, sio nuru ya dunia, sio sijui nini. Yeye ni mtu ambaye hajielewi.
Naam.
Lakini akakuja kuambia watu kwamba yeye pia ametabiriwa pamoja, Mwenyezi Mungu amemtabiri. Aya, sawa, sawa, asante sana. Barikiwa sana. Watu kama hao wanamkubali Yesu. Sasa mwalimu wangu, Muhammad amekuja kujipendekeza.
Naam. Kabisa.
Ina maana yeye hawezi akafuatwa.
Hawezi.
Ndio maana kwa sababu gani hawezi akafuatwa? Mwenyewe anakupatia reason. 46:9 Qur'an.
Inasema
Hii andiko mruke juu mteremke chini liko ndani ya Qur'an, hamfuti.
49
46:9.
46:9 inasema mimi si kirojo mpya.
Huyo ni Muhammad anasema mimi si kiroja mpya katika mitume, Muhammad anasema wala Unajua huyu jamaa kwa anajielewa vizuri mwalimu wangu.
katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi. Naam.
Ndio naona mahali pengine anajifanya mzuri, mahali pengine tena anajisahau.
Kabisa.
Huko amesema Yesu amemtabiri atakuja kuokoa wanadamu.
Naam.
Lakini hapa anakuja kusema aje?
Inasema sema, mimi si kirojo mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi,
Sema. Sawa. Muhammad anasema hajui vile atakavyofanywa, kama atanyongwa hajui, kama atachomwa hajui, kama atakarangwa hana habari,
wala mtakavyofanywa nyinyi.
Hata vile nyinyi mtakavyofanywa Muhammad hajui. Follow him at your own risk.
Sasa ni wokovu huyo kweli?
Ah, wapi? Si ni kupoteza watu. Ndio maana Yesu anafundisha 15:14 kitabu cha Mathayo.
Inasema,
Sikiliza vile Yesu anasema. Maana Muhammad anasema hajui vile atakavyofanywa na hajui vile wewe Muislamu utakavyofanywa. Wewe mfuate tu ukisema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, hakuna kitu kama hiyo. Soma mwalimu wangu.
15
15:14 kitabu cha Mathayo.
Oh, Mathayo. Ah, nilikuwa Yohana mwalimu.
Yesu kuna kitu anafundisha.
Ah, 15:14 inasema,
Wewe ukitaka mfuate Muhammad.
Inasema Naam.
Mwalimu wangu. Unajua tulazimishi watu.
Kabisa.
Dini ya Wakristo hailazimishi watu.
Hii ni injili tu.
Sio kama ya Muhammad. Ya Muhammad unajua ukikataa kupiga shahada unagongwa.
Unagongwa.
Ukikataa unagongwa kabisa.
Kabisa.
Nimechokoza ndio ukuje useme hakuna, sio hivyo nikuonyesha.
Na ukibatizwa unakatua token.
Ukijaribu tu, lakini hapa sisi tunafikisha tu wama alaina ila albalaghul mubin. Kumbuka usikie sauti ya Yesu. Soma andiko mwalimu.
Inasema waacheni hao.
Yesu anakuambia Muislamu, waacheni hao, Muhammad akiwemo.
Ni viongozi vipofu
Aya, kumbe ni viongozi vipofu Wa vipofu.
wa vipofu. Na kipofu akimwongoza kipofu,
Kipofu akimwongoza kipofu mwenzake,
watatumbukia shimoni wote wawili.
Ndio sababu Muhammad akasema hajui vile atakavyofanywa.
Wala
Jamaa ameelewa, anasema yeye ni kweli ameelewa.
Ameelewa.
Ndio maana Muhammad akasema hajui atakavyofanywa yeye Wala Waislamu vile nyinyi mnaofuata mtakavyofanywa.
Naam. Naam.
Sasa swali la msingi ndio ile, mwalimu wangu.
Naam.
Umeenda pale, umefika Mwembe Tayari.
Kabisa.
Umepata kuna basi mbili.
Naam.
Tawakali na sijui nyingine Tahmidi.
Genesis.
Ukauliza dereva wa kwanza wa Genesis, Ukamuuliza unajua Nairobi?
Naam.
Akakwambia Nairobi nimetoka huko tena narudi huko.
Naam.
Wa pili wa Tahmidi ukimuuliza unajua Nairobi? Akakuuliza Nairobi tunapita Lungalunga ama tunapitia wapi? Wewe utaingia gari gani?
Unakimbia mbio kwa huyu wa pili.
Si huyu mwenye anajua mahali anaenda.
Kabisa.
Sasa Yesu anasema anajua, Muhammad anasema sijui. Wewe utafuata nani? 14:1 kitabu cha Yohana.
14:1.
14:1.
Inasema, msifadhaike mioyoni mwenu.
Soma. Waislamu mkikubali ujumbe wa Yesu Kristo, msikuwe na wasiwasi. Mtabatizwa tena bure tu. Pastor yuko hapa.
Naam.
Atawabatiza. Yaani hata wewe ukikubali saa hii, brother we. Ukikubali saa hii, pastor ndio huyo hapa.
Na apate uzima tena.
Hatuendi mbali.
Hapa hapa.
Tunateremka hapa chini, tunaambia watu wa feri ngojeni, kuna shughuli muhimu hapa. Kwa maji pumbu unatoka ukiwa Mkristo.
Kabisa.
Sema haleluya.
Amekuwa kiumbe kipya.
Unakuwa kiumbe kipya.
Majini yote yanakimbia.
Mapepo yanaenda kwao.
Inasema, Msifadhaike mioyoni mwenu.
soma. Muda wangu umeisha mwalimu wangu. Muda wangu umeisha. Muda wangu umeisha. Haya mwalimu, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wale ndugu zetu kutokana na Adam na Hawa, ndugu zetu wa Kristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa salim tasliman kathira. Ama ba'd, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu muumba wa kila kitu, muweza asiyewezeshwa, Mwenyezi Mungu ambaye yupo katika nuru isiyoweza kukaribiwa, hakuna mwanadamu aliyewahi kumuona wala awezaye kumuona, heshima ina yeye hadi milele, amin. Na vile vile tunamtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii aliyetumilizwa kwa watu wote ili awe rehema kwa watu wote. Lakini ndugu yetu jana aliweka mada akasema nani wa kutegemewa baina ya Mtume Muhammad na Yesu? Akajua hapo kakosea, alijua wazi kakosea. Kwa nini? Alijua nitaingilia na spidi gani, na ndio maana leo akabadilisha mada, akauliza akasema kati ya Nabii Muhammad na Yesu nani wa kufuatwa? Alijua kwa sababu ashafanya mada namna hii na wakaniona nilivyoingia. Angerudia mada na namna hiyo, mngemuona mwalimu wenu kwamba si msomi. Mngemuona kwamba si msomi. Na kama anajua msomi, arudishe mada nani wa kutegemewa baina ya Mtume Muhammad na Yesu, arudishe hiyo mada. Kwa hiyo sisi Waislamu, mwalimu wangu nisomee Qur'ani sura ya 2 aya yake 136. Msikilize. Sisi Waislamu hatuna shida. Sisi tunamfuata Nabii Muhammad, tunamfuata Yesu, tunamfuata Musa, tunamfuata Nuhu na manabii wote waliotangulia, sisi tunawafuata. Lakini nawashangaeni nyie, mnabagua baadhi ya manabii, mnafuata baadhi ya manabii. Huku ni kukosa elimu. Soma mwalimu hiyo.
Qur'ani sura ya 2 aya 136 inasema.
Inasemaje?
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Asante mwalimu, changamka.
Semeni nyinyi Waislamu.
Tunaambiwa sisi Waislamu tuwaambie kina nani?
Waambieni Mayahudi na Manasara.
Tunaambiwa tuwaambie Mayahudi na Manasara. Tuwaambieje?
Wakristo.
Yaani kwa tafsiri nyepesi Wakristo ambao wanasema kwamba wanajinasibisha na Yesu. Hao tuwaambie, tuwaambieje?
Waambieni.
Tuwaambie nini hawa leo?
Tumemwamini Mwenyezi Mungu.
Kwanza sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu, twende.
Ni yale yaliyoteremshwa.
Kitu cha kwanza tumemwamini Mungu mmoja asiyekuwa na vigawanyo kama ndugu zetu wanaosema Yesu ni Mungu. Wasabato wote duniani wanasema Yesu ni Mungu haswa, lakini leo wamemteremsha cheo cha uungu, wamempa cheo cha mtume, jana wakampa cheo cha mtoto. Huku ni kukosa elimu. Huku ni kukosa elimu. Kwa hiyo sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu mmoja kama mitume na manabii walivyofundisha, na tunawafuata manabii wote kwa kufundisha kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja. Ndio maana Waislamu tunafanyaje? Endelea.
Na yale tuliyoteremshiwa.
Tuliyoteremshiwa ambayo ni kitabu cha Qur'an aliyopewa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, Akiwa kafunuliwa na malaika Jibril alayhi salatu wasalam. Twende mwalimu.
Na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu
Na yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Isaka na Yakubu na kizazi chake Yakubu, yani wana wa Israeli.
na Ismaili na Isaka na Yakubu na kizazi chake Yakubu
Twende.
na waliopewa Musa na Isa
Na aliyopewa Musa na aliyopewa Isa mwana wa Mariamu, yani Yesu. Twende.
na yale waliopewa manabii wengine.
Na aliyopewa manabii wengine pia tunayakubali sisi, bora yawe yapo sahihi, yasiseme waungu ni wawili, yasiseme kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ikiwa hayo yatakuwa ni yapo sahihi, tunayakubali, kwa sababu manabii wote walisimamisha tauhidi ya kweli, si kama Wakristo leo wanaosema Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu, bali Wasabato wanasema Yesu ni Mungu waswa, lakini wanakuja wanampeleka msalabani. Twende mwalimu.
Inasema na yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Asante mwalimu.
Hatutofautishi.
Hatutofautishi sisi Waislamu, tunaambieni Wakristo, sisi hatutofautishi baina ya wale manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyewatumiliza katika mgongo wa ardhi. Tunafanyaje wote?
Inasema hatutofautishi baina yao, baina ya yote katika hao wote
Tunasemaje? Asante. Twende. Wote katika hao manabii waliomtangulia Nabii Muhammad wote tunawaamini, maana tunawaamini na kuwakubali.
tunawaamini,
Endelea.
Na sisi
Waislamu wa leo tunanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, maana tunafuata sheria na amri za Mwenyezi Mungu aliyoteremshiwa manabii na mitume.
tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu,
Na sheria kubwa aliyoteremshiwa manabii na mitume ni kumjua Mwenyezi Mungu mmoja asiyeonekana, asiyekuwa na vigawanyo, muweza asiyewezeshwa. Lakini kama ni mtume Yesu, tunamwamini kama Yesu kapewa Injili na ambayo ni habari njema. Lakini huu nabii huu atakuwa katumwa kwa kina nani? Na ni mkombozi kwa kina nani? Mbona jamaa anatuchanganya, amekuja hapa analalamika. Yaani mimi nimemuona kulalamika tu. Mwalimu, hebu nisomee 21:107 kitabu cha Qur'an.
21:107 Qur'an.
107, changamka kidogo.
21 107 inasema Barabillahi minash shaitani rajim.
107 Qur'ani. Inasemaje? Asante mwalimu.
21:107 inasema hivi: Nasi
Inasemaje? Nasi
hatukukutuma.
Hii inakuwa ni majestic plural, inamrudishia Mwenyezi Mungu kwamba hajamtuma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endelea.
Hatukukuleta
Wala hajamleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hii dunia. Endelea.
Ila
isipokuwa Nabii Muhammad awe nani?
Uwe rehma Kwa walimwengu wote.
kwa kina nani? Rehema kwa walimwengu wote. Sherehe yake inasemaje?
Sherehe yake inasema, Mitume waliotangulia,
Inasemaje? Mitume wote waliotangulia, twende, kabla ya ujio wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, twende, kila mmoja katika hao mitume kuanzia Adamu alayhi salatu wasallam mpaka Yesu mwana wa Mariamu, twende,
kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa katika kabila yake,
alipelekwa katika kabila yake na taifa lake tu.
na taifa lake tu,
Wapi Yesu alipelekwa katika taifa lake na kabila lake? Nisomee Qur'ani sura ya 3 aya yake 45. Twende mwalimu wangu.
3:45 inasema,
Changamka kidogo. Hii ni elimu ilienda shule, si shule ilienda elimu. Elimu iliyoenda shule. Sikilizeni muweze kufaidika. Twende mwalimu. 3:45.
45 inasema, kumbukeni waliposema malaika,
Kawekeni Mwenyezi Mungu anasema aliposema malaika, malaika aliposemaje?
Ewe Mariamu,
Malaika alipotumilizwa kwa Mariamu, Mwenyezi Mungu alipomwambia Mariamu, alimwambia nini?
Mwenyezi Mungu Anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila mume.
Mariamu anaambiwa na malaika kuwa Mwenyezi Mungu anampa huyu Mariamu habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume. Hii ni ripoti Mariamu anapewa kutoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia malaika Jibril alayhi salatu wasalam, ambaye ni Roho Mtakatifu. Lakini jamaa anasema Roho Mtakatifu ni Mungu. Tukamsawazisha jana. Twende.
Inaweza kusema bali kwa kutamka tu neno tulitokalo kwake Mwenyezi Mungu,
bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kuwa na kitu kinakuwa. Endelea.
Na kukwambia zaa.
Mariamu alipoambiwa na Mwenyezi Mungu zaa, akafanyaje Mariamu?
Ukazaa pasina kuingiliwa.
Mariamu akazaa pasina kuingiliwa na mwanamume aina yoyote, maana alikuwa bikira. Twende.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu,
Jina lake jina lake mtoto huyo atakuwa Masihi Isa mwana wa Mariamu, yani Yesu mwana wa Mariamu. Twende mwalimu.
Mwenye heshima katika dunia na akhera.
Mwenye heshima katika dunia na akhera. Nitoleeni sifa hii katika Biblia. Yesu ni mwenye heshima duniani na akhera. Hii sifa hii kama kweli mvidume nyote waunganeni, Mlete sifa hii katika Biblia. Twende mwalimu.
Inasema na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi Waislamu si antichrist, kwa sababu tunampenda Yesu na tunamwamini Yesu, na hakuna siku utamsikia Muislamu anamtukana Yesu. Lakini ndugu zetu wa Kristo leo wanamtukana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu hautaki utume wake. Twende mwalimu.
Inasema naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake.
Ndiyo. Wapi? Tena atazungumza na watu maneno ya dini huyu Nabii Isa katika utoto wake. Hii sifa hii mtupe katika Biblia, mkitupa mimi nakuwa Mkristo na kubeba msalaba kuburuza. Twende.
Inalo kusema na katika utu uzima wake.
Na katika utu uzima wake pia atazungumza na watu maneno ya dini. Endelea.
Inalo kusema atakuwa katika watu wema kabisa.
Yesu atakuwa katika watu wema kabisa. Angalieni sifa Qur'ani inayompa Nabii Isa mwana wa Mariam, na ndio sisi Waislamu tunamtukuza Yesu mwana wa Mariam. Lakini itakuwaje? Twende mwalimu wangu.
Endelea kusema Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto
Ndiyo. Ewe Mwenyezi Mungu, Sasa anarudisha dua, anamuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu, vipi nitapata mtoto mimi bila ya kuwa na mwanamume au kuingiliwa na mwanamume aina yoyote? Endelea.
hali mtu yoyote hakunigusa?
Hali hiyo mtu yoyote hajanigusa, ikawaje?
Akasema Mola wake,
Mwenyezi Mungu sasa akampa jibu kupitia malaika Jibril, akamwambiaje?
ndivyo vivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda.
Malaika Jibril anamwambia ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda. Endelea.
Anapohukumu jambo,
Anapolihukumu jambo lolote katika mgongo wa ardhi anafanyaje?
huliambia kuwa,
Analiambia kuwa, anasema, anatamka, kwa sababu hakuna neno ambalo litatokea bila kuwa na mtamkaji. Kwa hiyo Mungu ni mtamkaji, neno linakuwa ni tamko. Kwa hiyo akitamka kuwa gari inakuwa gari, kuwa jiwe inakuwa jiwe. Akatamkwa kuwa Yesu ndani ya tumbo la Mariamu. Endelea. Akawa. Twende.
Basi akawa.
Endelea.
Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu ya na kujua Taurati na Injili.
Na Mwenyezi Mungu kumbe huyu Yesu kwa sababu si Mungu, atafundishwa na Mungu kuandika na kujua elimu ya Taurati na Injili. Kumbe Mungu ndiye atamfundisha, si yeye atajifundisha, ni Mungu ndiye atakayemfundisha. Twende mwalimu.
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Katika maneno haya, hii ni Qur'an. Atamfanya Yesu mtume kwa wana wa Israeli. 13:23 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume.
Ni kweli Yesu wewe ulifanya mtume kwa wana wa Israeli na ni mwokozi kwa wana wa Israeli? Wewe ni kweli Yesu? Twende mwalimu.
13:23 inasema, inasema hivi.
Twende, changamka. Inasemaje?
Katika uzao wake mtu huyo Mungu amemtukuza, amewaletea Israeli mwokozi.
Asante. Amemletea. Amewaletea Israeli wokozi. Hii ni kauli ya ni hali ambayo imekwisha kutimilika, ni hali ya kutimilika, hali me. Ukiona katika kitenzi kuna kiambishi me, hii ni hali timilifu, bi maana kitendo hicho kimekwisha kukamilika. Mungu amewaletea Israeli mwokozi, yani
Yesu alivyoahidi.
kama Je, ahadi ya Mungu inavunjika?
Haivunjiki.
Mkija mjibu hili swali. Ahadi ya Mungu inavunjika? Kama ahadi ya Mungu haivunjiki, wewe Yesu, kwa sababu ulijua ahadi ya Mungu haivunjiki, umetumwa kina nani? 15:24 Mathayo. Twende mwalimu.
15 anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Inasemaje? Sikutumwa kwa Alipojua hilo akasema sikutumwa ila kwa kondoo aliyopotea kwa nyumba ya Israeli. Hii ina negate kwamba hakutumwa kwa watu wote, but ina accept kwamba katumwa kwa watu maalumu ambao ni wana wa Israeli peke yake. Hii ni kama kalimatu shahada, la ilaha illa Allah, hakuna Mungu isipokuwa Allah tabaraka wa taala, ama hakuna anayepaswa kuabudiwa isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kwanza inakataa miungu aina yote watu wanaabudu, then kuna acceptance ya kukubali kuwa Mungu yupo lakini mmoja wa peke yake. Kwa hiyo kama hii sikutumwa ila kwa kondoo aliyopotea wa nyumba ya Israeli, bi maana kwanza ina negate. Na negate nini? Yesu hajatumwa kwa watu wote, bali kuna acceptance, ina accept kuwa Yesu katumwa kwa wana wa Israeli peke yake. Haya ni mafundisho ambayo huwezi yapata kanisani. Lakini Yesu alipojijua kuwa katumwa kwa wana wa Israeli, aliwapa maagizo gani wanafunzi wake? Nisomee 10:5 kitabu cha Mathayo. Twende mwalimu.
Mathayo 10:5 Inasema hivi kama namna ilivyoandikwa.
Inasemaje? Changamka kidogo.
10:5 inasema Hao thenashara Yesu aliwatuma.
Inasemaje? Hao 12 Yesu aliwatuma, alafu akafanyaje?
Akawaagiza akasema,
Akawapa maagizo maalumu, akawaambia. Aliwaambia nini wanafunzi wake?
Akisema, katika njia ya mataifa msiende,
Akisemaje? Katika njia ya mataifa msiende, wala
Wala katika njia ya
Wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
Msiingie.
Endelea.
Afadhali shikeni njia waendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Afadhali Tendea. Basi kwa sababu alijua katika 13:23 Matendo ni ahadi ya Mungu kutumwa kwa wana wa Israeli. Anawapa maagizo wanafunzi wake waendee kondoo waliopotea nyumba ya Israeli. 10:23 hiyo hiyo Mathayo. Twende mwalimu.
10:23 hiyo Mathayo inasema.
Inasemaje?
Inasema lakini
Lakini
inasema watakapowafukuza katika mji huu, Kimbilieni mwingine.
watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni. Watakapowafukuza Galilaya, kimbilieni Nazareti. Endelea.
Kwa maana ni kweli nawaambia.
Kwa maana Kwa maana ni kweli nawaambia, nawaambiaje mimi Yesu?
Hamtaimaliza miji ya Israeli.
Asante.
Hata ajapo mwana wa Adamu.
Yesu amerudi Mpaka watu watangaze injili huku.
wapi?
Na Yesu anawaambia wanafunzi wake, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu. 5:30, ngoja kwanza 20 19:27 hiyo Mathayo. Twende mwalimu.
Mathayo 19:27.
Twende haraka haraka.
Nishafika 19:27.
Twende mwalimu wangu.
Inasema hivi, ndipo Petro akajibu akamwambia, Tazama, sisi tumeacha vyote,
Ndipo Petro akamwambiaje? Tazama, sisi wanafunzi wako tumeacha kila kitu, tukafanyaje?
Tukakufuata.
Nini tena?
Tutapata nini basi?
Tutapata nini baada ya kufuata wewe Yesu? Twende.
Yesu akawaambia, Amin amin nawaambia.
Akawaambiaje? Asante.
Amin nawaambia ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi,
Twende. Nyinyi mlionifuata mimi Yesu mtume wenu, si mimi Yesu Mungu wenu. Mlionifuata mimi Yesu mtume wenu ambaye nimekuwa injili. Endelea.
Katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu,
Endelea. Yani katika dunia uko ufalme wa mbinguni, yani uko paradise, atakapoketi mwana wa Adamu itakuwaje?
Katika kiti cha utukufu wake, Ninyi nanyi mtaketi Katika viti 12.
Twende. Ninyi nanyi wapi? Endelea.
Mkiwahukumu kabila 12 za wana wa Israeli.
Wanafunzi wanahukumu kabila 12. Ni mwanafunzi yupi wa 13 anayehukumu kabila ya 13? 21:10 Ufunuo.
Ufunuo 21:10.
Inasemaje?
Nishafika 21.
Twende mwalimu.
Ufunuo inasema hivi.
Hapa ninapita tu taratibu taratibu, tutakuja katika kipindi cha dakika 10. Twende mwalimu.
21:10 inasema hivi.
Inasemaje?
Akanichukua katika roho
Ndiyo.
mpaka mlima mkubwa.
Yohana anaelezewa, anaonyeshwa habari za ulimwengu atakaokuwa siku ya kiyama. Endelea.
Inasema.
Inasemaje?
Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu.
Twende mwalimu.
Alionionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu.
Ndiyo. Asante.
Ukishuka kutoka mbinguni.
Ukishuka kutoka mbinguni mji wa Yerusalemu. Endelea.
Kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa Mwenyezi Mungu.
Wenye utukufu.
Huo mji wa Yerusalemu una utukufu.
Wenye utukufu wa Mungu.
Endelea.
Na mwangaza wake uliokuwa mfano wa kito chenye thamani.
cha enzi Endelea.
Chenye thamani nyingi kama kito cha yaspi.
Endelea mwalimu.
Safi kama bilauri.
Changamka.
Inasema ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu.
Huo mji wa Israeli ulikuwa na mkuta mkubwa mrefu. Twende.
Wenye milango 12.
Ina milango 12. Huo Yerusalemu ina milango 12. Endelea.
Na katika ile milango malaika 12.
Na katika ile milango kuna malaika 12. Endelea.
Na majina yameandikwa Ambayo majina ambayo ni majina ya kabila 12 ya Israeli.
Ni nini? Hapo kwenye mji wa Yerusalemu liwapi mlango wa 13?
Hakuna.
Ambao ni makabila yenu nyinyi.
Subutu.
Hauwezi tokea mpaka kiyama.
Kabisa.
13:23 Luka, twende.
Luka 13:23.
Twende mwalimu.
Kiama yao leo. Inasema 13:23 inasema hivi.
Twende mwalimu. Sisi tunafundisha tu 13:23, hatuenzi kwenda kumpaka matope Yesu kwa sababu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Tunafundisha Yesu katumwa wapi. Twende mwalimu.
Mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana wetu,
Ndiyo. Asante.
Inasema wanaokuelewa ni wachache.
Ndiyo.
Akawaambia.
Akawaambiaje?
Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba.
Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba. Endelea.
Kwa maana wataniambia ya kwamba wataniambia ya kwamba Wengi
Kwa maana watasemaje? Wengi
watakuja kuingia Wasiweze.
wanataka kuingia. Wengi watataka kuingia wasiweze. Endelea.
Wakati mwenye nyumba
Wakati mwenye nyumba ambaye ni Yesu atafanyaje?
Atakaposimama na kuufunga mlango,
Atakaposimama na kuufunga mlango. Endelea.
Nanyi mtaanza Mtaanza kusimama nje
Nanyi mtaanza kusimama nje na kufanyaje?
na kubisha mlango, Mkisema, ewe Bwana, tufungulie.
Na kubisha mlango msemaje? Ewe Bwana Yesu, Tufungulie.
Yeye atajibu, Nakuambia, siwajui mtokako.
Atawajibu wale wanaobisha. Atakuambiaje? Siwajui mtokako. Twende.
Ndipo atakapoanza kusema,
Ndipo wale wanaobisha wataanza kusema, atasemaje?
Tulikula na kunywa mbele yako.
Tulikula na kunywa, tulikula sakramenti na kunywa divai, damu yako mbele yako. Twende.
Naye ulifundisha katika njia zetu.
Nawe Yesu Ulifundisha katika njia zetu, ulifundisha mambo ya Ukristo, na ni uongo. Kwa sababu Yesu anaingia kwenye sinagogi, nyinyi mnaingia kanisani, uongo. Hawa jamaa leo wameenda kanisani, hawakwenda kwenye sinagogi. Kwa hiyo hakufundisha Yesu katika njia zake. Wao wanaenda kupiga nyimbo na kwaya, Yesu anamsujudia Mungu, waongo. Yesu anamwabudu Mungu, wao wanamwabudu Yesu, waongo. Twende mwalimu.
Inasema.
Inasemaje?
Naye atasema.
Atasemaje?
Nawaambia.
Nawaambia.
Nawaambia tena. Siwajui mtokako.
Siwajui mtokako.
Ondokeni kwangu.
Ondokeni kwangu.
Nyinyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu.
Mlio wafanyaji wa udhalimu. Dhulma kubwa ni ipi? 31 13 kitabu cha Qur'ani. Twende mwalimu.
33.
31 13 kitabu cha Qur'ani. Twende. Dhuluma kubwa ni ipi? Dhuluma kubwa mpaka wanaambiwa nyinyi mwafanyaji wa udhalimu. Dhuluma kubwa ni ipi? Twende.
31 13.
Twende mwalimu hapo.
13 inasema.
Inasemaje?
Billahi minash shaitani rajim.
Changamka kidogo.
Na wakumbushe.
Na wakumbushe.
Luqman alipowaambia wanawe.
Wakumbushe Luqman alipomwambia mwanawe. Endelea.
Hali ya kuwa
Anampa Twende.
anampa nasiha. Ewe mwanangu.
Ewe mwanangu.
Usimshirikishe Mwenyezi Mungu.
Maana dhuluma kubwa ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumfanya mwanadamu kuwa Mungu kama ndugu zetu wanamfanya Yesu kuwa Mungu. Endelea pamoja na kumfanya Yesu kuwa mwana wa Mungu. Ndio, twende.
Maana shirki ndiyo dhuluma kubwa.
Maana shirki ndiyo dhuluma kubwa. Kuiona ukimshirikisha Mwenyezi Mungu, kiabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, umemshirikisha Mwenyezi Mungu. 49 46:9 kitabu cha Qur'ani.
49:6.
Kasoma hiyo 46:9 Qur'ani.
49
46:9 Qur'ani.
46. Inasema 49 baba.
49:6.
Haya nishafika, inasemaje?
Sema hiyo, kasoma hiyo, kachafua mazingira.
49:6.
Inasemaje?
6 inasema Enyi mlioamini.
mimi si kiroja mpya.
Ndio hiyo 6.
49:6.
6 ndio inasema enyi mlioamini kama na
Huyu Haya, bado ngapi kwa?
kama na si
Haya, muda ume
Anaenda kaketi pale tukutibu. Hakuwa anataka 49:6. Ngoja nikusaidie. Alikuwa anataka 46:9. Sasa soma hiyo 46:9 nikuonyeshe.
46:9 mwalimu.
Soma mwalimu.
Niko pale 46:9.
Inasema aje?
Inasema hivi. 9 yake.
Hii ndio alikuwa anataka, lakini mwalimu wake pale kachanganyikiwa. Inasema aje 46:9?
46:9 sema. Mimi si kiroja mpya katika mitume.
Sawa.
Wala sijui nitakavyofanywa mimi.
Muhammad anakuambia hajui atakavyofanya yeye,
wala watakavyofanyiwa ninyi, mtakavyofanyiwa ninyi,
na hata vile mtakavyofanyiwa Muhammad hana habari.
Sifuati.
Sifuati
ila yaliyofunuliwa kwangu.
Sasa swali ndio hili, yale yaliyofunuliwa kwake ni gani? 1971 Qur'an.
1971.
Unajua mwalimu huyu hajatufundisha tujue faida ya Muhammad.
Atajua tu.
Yeye amekuja kumponda Yesu kusema unajua wanamwabudu Yesu. Sijui tukimwabudu wewe unaumwa na nini? Biblia inasema Yesu aabudiwe, wewe hutaki. Sasa unazidi kuumwa tu. Soma mwalimu wangu.
1971.
1971 yaliyofunuliwa kwa Muhammad ni gani? Soma.
Wala hakuna yeyote katika ninyi.
Hakuna yeyote katika ninyi, yaani ninyi Waislamu,
wenye kuifikia hiyo jehanamu.
Kumbe Waislamu wanaelekea wapi?
Jehanamu.
Wanaenda wapi?
Jehanamu.
Mnaenda kuchomwa. Waislamu kitaka raha, tokeni huko muje kwa Yesu, hamtachomwa.
Haleluya.
Lakini ukimfuata Muhammad, khalidina fiha abadan fi nari jahannam, unaenda kuchomeka. Mpaka Sheikh anasema hakuna, na vitabu vyenu vinasema. Ukimfuata angalia, rudi kwa mada. Mada ya siku ya leo tunazungumzia hivi: kati ya Yesu na Muhammad mwana wa Abdallah, yupi wa kufuatwa? Ni yupi ako na faida? Sio nani mtume. Hiyo ndio mada ya siku ya leo. Lakini kwa sababu ameishiwa na mada, yeye anaenda kuonyesha, oh, unajua hawajui wale wanaofanya sijui kitu. Fuata mada. Mada inasema aje? Yesu ni Mwokozi. Mimi nimeonyesha faida ya Yesu.
Amen.
Ama sikuonyesha faida ya Yesu?
Amina.
Nimeonyesha faida ya Yesu. Mfano Yohana wa kwanza 2:1.
Yohana wa kwanza 2:1.
Hiyo ni faida ya pili ya kumfuata Yesu. Lakini
Kitabu cha Yohana wa kwanza 2:1.
2:1.
Biblia neno takatifu la Mwenyezi Mungu linasema hivi.
Waislamu wanaona jahazi la Allah linazama, wanazidi kuleta walimu. Leteni wote.
Watoto wangu wadogo.
Leteni wote. Tuko hapa peke yetu na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Watakuja wote wa Mombasa plus wa kutoka Nairobi.
Soma, huyu ameshuka kutoka Nairobi. Soma mwalimu wangu.
Watoto wangu wadogo.
Na hata akipanda hapa hakuna kitu atasema, utasikia tu sikutumwa ila kwa kondoo aliyopotea nyumba. Ndio hiyo maandiko anatoa tu. Sikiliza andiko vile anasema.
Watoto wangu wadogo.
Sawa.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:1.
2:1 inasema,
watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Sawa.
Na kama mtu akitenda dhambi,
Yohana anazungumza kama Mwisraeli, anasema kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba. Nani huyo?
Tunaye mwombezi
kwa Baba. Nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo Malizia na andiko, kumbe Yesu Kristo ndio mwombezi wetu.
mwenye haki.
Hiyo ni faida ya kumfuata Yesu Kristo.
Amina.
Lakini ukifuata Muhammad, Muhammad hata akuombee, hakuna kitu Mwenyezi Mungu anachukua. Chukua baruani mwalimu wangu 980 Qur'an. Baruani Yesu ukimfuata faida yake ni gani?
980 Qur'an.
Ukiomba anakuwasilisha kwa Baba. Baba, huyu mtoto wako ametenda hii, anaomba msamaha. Unasamehewa ukienda nyumbani ukiwa na furaha. Lakini ukienda kwa Muhammad unarudi vile ulivyokuwa na majini yako unaandamana nao. Soma mwalimu wangu.
941.
980.
980.
Soma hiyo usikie.
Anasema hivi.
Sikiliza vile Muhammad anasema.
Neno linasema hivi.
Lakini maandiko yanasema Yesu ndio mwombezi wetu.
Waombee msamaha.
Muhammad anaambiwa waombee msamaha Au usiwaombee.
au usiwaombee. Hata ukiwaombea msamaha mara 70,
Muhammad anaambiwa hata ukiombea Waislamu msamaha mara 70,
Mwenyezi Mungu hata wasamehe.
Mungu hawezi akawasamehe. Sasa unafuata na faida gani? Muhammad hana faida kwako. Na ndio mada ya siku ya leo. Kati ya Yesu na Muhammad yupi ana faida? Mnafanya vizuri kuja walimu, maana inabidi sasa vitabu tuanze kuchomoa chomoa sasa.
Waje kutoka Nairobi wote.
Yaani kwa Yesu Kristo raha. Wakristo hebu niwaone mkono juu. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kuwa kwa Yesu Kristo unapata faida. Huyu akakuja akasema, umeshindwa kukaa. Akaja akasema ati sisi hatuna mlango wa kutuingiza mbinguni. Huyu akasema, wewe nani alikwambia bwana? Kama tungekuwa na mlango unadhani mimi ningekuwa kanisani? Si ningekufuata na kanzu yangu ndefu mpaka huko. Mimi nina mlango wa kunifikisha mbinguni. Gani?
Amen.
Mwalimu wangu.
Yes.
Yohana 10:1, sikiliza hiyo.
Yohana 10:1.
Yohana 10:1.
Kitabu cha Biblia Yohana 10:1.
Inasema
neno la Mungu takatifu inasema hivi.
Inasema,
sikiliza. Yesu aliwaambia.
Yesu akawaambia na akawaambia
Amin, amin nawaambieni.
Sawa.
Yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo.
Yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo,
lakini yakwea penginepo, Huyo ni mwizi.
anakuwa kwingineko, hataki kuingia kwa zizi la kondoo. Huyo anaitwa ni mwizi kama huyu.
Naye ni mnyang'anyi.
Kama hawa, huyu ni mwizi na ni mnyang'anyi. Ukiona vile anafanya hapa, ananyang'anya watu uhuru walio nao katika Yesu. Sasa mlango wetu ni nani? Aya ya 9 mwalimu wangu.
Aya ya 9 Biblia inasema, mimi, mimi ndimi mlango.
Inasema Yesu anasema mimi, Kumbe Yesu ndio nini mwalimu wangu?
Mlango.
Soma.
Mtu akiingia kwa mimi, ataokoka.
mtu akiingia kwa mimi Haleluya! Ukiingia kwa Yesu unaokoka, nyinyi hamuna. Alafu naanza kuniangalia, oh, sijui kitu hanasi wewe. Mwalimu wangu akasema hivi.
Ndio.
Akasema ati Yesu, kuna andiko ametoa 10:23, nimekumbuka kitabu cha Mathayo.
Mathayo 10:29.
Omari ukija hapa plus anaitwa nani Abubakar ukija hapa plus Sasaka mmemleta hapa saa hii. Mkija hapa mtuonyeshe faida ya Muhammad tumfuate. Mkija hapa, maana faida ya Muhammad ni kusilimisha majini. Hiyo ndio faida ya Muhammad. Gani ingine? Kuoa watoto wa miaka 6. Yaani watoto wakienda kwa Muhammad, Muhammad anaona mke. Lakini wakienda kwa Yesu wanapata uzima wa milele. Angalia ile tofauti.
Anasema
ukija hawa ndio wanaofuata. Soma mwalimu wangu.
Mathayo
10:23.
10:23.
10:23.
Lakini watakapowafukuza katika mji huu,
Watakapowafukuza katika mji huu, kimbieni,
kimbieni, kimbilieni Mwingine.
Kwa nini?
Kwa maana ni kweli nawaambia.
Sasa sikiliza mahali Kiswahili huwa napinda. Maana ni kweli nawaambia,
hamtaimaliza miji ya Israeli,
hamtamaliza miji ya Israeli
hata hajapo mwana wa Adamu.
Hata ajapo mwana wa Adamu. Sio atakapokuja kipindi kile cha mwisho, hata ajapo mwana wa Adamu.
Kiswahili ndiyo shida mwalimu.
Ngoja, unajua amepiga kelele.
Walisumbua mwalimu darasani, wanatusumbua hapa.
Waislamu takbir. Waislamu takbir. Mbona zinazima? Mbona mnazima? Andiko nasema hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu.
ajapo
Sasa swali ndio hili, Yesu alikuja? Maana wanasema hawa tunapozungumza wanazungumzia kiama, haizungumzii kiama.
Hapo waelimishe.
Haizungumzii kiama. Sasa Yesu alikuja mwalimu wangu. 28 aya yake ni ya 19.
28.
Aya 28 aya yake ni ya 18. Yesu amekuja. Hata jiulize, Yesu amekuja?
Mathayo 28.
Afala taqilun. Mathayo 28 aya yake ni ya 18.
Aya yake ya 18 Biblia inasema hivi.
Hatukwenda kulala kanisani.
Yesu akaja kwao.
Tunafanyaga Bible study. Ati
Yesu akaja kwao.
Rudia tena.
Yesu akaja kwao.
Rudia tena.
Yesu akaja kwao.
Na Yesu alikuwa anasema hata ajapo. Maandiko anasema Yesu akaja kwao.
akaja. Baada ya kuwa alikuwa amewatuma.
Maliza mwalimu wangu.
Yesu akaja kwao. Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
aje? Yesu anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Kwa mara ya pili, basi enendeni mkawafanye mataifa yote wakiwa Waarabu na Waislamu wote wa Mombasa.
ndio wakiwemo hawa Kwa hivyo Yesu amekuja na anapeana mamlaka, anasema
mkawafanya mataifa yote Kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
kuwa nini? Hiyo ndio maandiko.
Ameshakuja.
Kama unalia shauri yako, hiyo itakuwa ni shauri yako. Aya, yaani mimi kwa Yesu alafu niambie nifuate hawa watu, siwezi hata kidogo. Hata kwa dawa. Mwalimu wangu, Ukimfuata Yesu, Yesu ana faida anakupatia.
Yes.
Sikiliza faida nyingine mwalimu wangu. Ukimfuata Muhammad hawezi akakusaidia. 81 Qur'an. Sikiliza hiyo.
81 Qur'ani.
80 inaitwa Suratul Abasa.
Baruani ama nyingine.
Hiyo Farisi zote mnachanganya hapa.
81.
Unajua wanadanganya watu, oh, Qur'ani ni moja, hapa ziko kibao. Soma mwalimu wangu.
81 inasema.
Hiyo ndio anakuja. Qur'ani ni moja. Qur'an thubutu hiyo. Ziko hapa zimejaa. Hiyo nyingine tunachanganya. Haya.
Inasema, Alikuja mtume.
soma mwalimu. Ati alikuja mtume.
Alikunja mtume.
Alikunja mtume Muhammad
taji na akageuza uso.
Kwa nini?
Kwa sababu alimjia kipofu.
Yaani kipofu ameenda kwa Muhammad aponywe, Muhammad anageuza uso, anaangalia kando. Anakuja uso. Alafu unaniambia kuna faida. Faida gani? Mada ya siku ya leo mimi nakukumbusha.
Kipofu kwake hana faida.
Huko ulikotaka tuende mimi siendi huko, ati nani katuma, sijui nani. Faida ya Muhammad tunataka kuiona hapa.
Ni ya matajiri peke yake.
Haya, dakika 10 zako hapa, acha nikuwekee muda wako vizuri. Mada ya siku ya leo, na nakumbusha vizuri. Mada ya siku ya leo, kati ya Yesu na Muhammad nani ana faida? Tuonyeshe faida ya Muhammad hapa. Hiyo ndio tunasubiri. Haya.
Mada ya leo si faida. Mada ya leo kaeka mwenyewe mada. Mada kaeka vizuri tu, anabadilisha badilisha mada kwa sababu imemshinda mada mwalimu wenu. Mada ya leo kati ya Mtume Muhammad na Yesu nani wa kufuatwa? Mada si kuhusiana na mazuri ya Mtume Muhammad au Yesu. Lakini sisi tumesema Waislamu, nimetoa aya katika Qur'an na hakuja kuivunja hiyo aya. Sura ya pili aya yake 136. Bimaana ukimfuata faida hiyo nawapeni sasa, kama unataka faida ndio ya kwanza ndio hiyo. Mkimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mmewafuata manabii wote 28. Nisomee 28 aya yake 51 mpaka 54.
28 51
mpaka 54 tuwafundishe hawa.
Aya
28. Rafiki zangu msishabikie.
28 51 inasema.
Inasemaje?
Na kwa yakini.
Na kwa yakini hakuna shaka.
Na kwa yakini tuliwafunulie
ndio Soma chapchap mwalimu, dakika 10 chache. Na kwa yakini
tuliwafulizia Maneno na nasaha.
Ndio.
Ila kusema ili wapate kumkumbuka.
ndio Endelea.
Lakini wapi?
Lakini watu wakakataa kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Endelea.
Wale tuliowapa kitabu kabla ya hii Qur'ani.
Wale ambao walipewa kitabu kabla ya hii Qur'ani, iwe ni Taurati ama Injili. Twende.
Baadhi yao
Baadhi ya hao waliopewa Taurati na Injili. Twende.
wanaiamini hii Qur'ani.
Wanaikubali Qur'ani. Ukimwona mtu hajaikubali Qur'ani, hujua hajaifuata Taurati sahihi na Qur'an na Injili sahihi. Twende.
Ila kusema na wanaposomewa husema
Ehe. Na wanaposomewa aya ambazo ziko ndani ya Qur'ani wanasemaje?
Tunaiamini.
Wanaiamini Qur'ani kwa sababu wanajua inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Endelea.
Bila shaka hii ni haki,
Bila shaka hii Qur'ani, bila shaka Qur'ani ni haki inayotoka kwa Mwenyezi Mungu. Endelea.
itokayo kwa Mola wetu.
Asante.
Kwa yakini, kabla ya haya,
Kwa yakini, kabla hii Qur'ani
tulikuwa
ni wenye kujisalimisha, tulikuwa ni wenye kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
wenye kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Maana hao wanajua Qur'an inafundisha watu wajisalimishe kwa Allah tabaraka wa taala, waweze kumjua Allah peke yake, kwani Mungu muumba, wala si Yesu kama alivyosema mchungaji ambaye anawachanganya hapa, alafu mnashabikia. Yaani nyinyi mnashabikia kumwabudu Yesu na Yesu labda hakina andiko Yesu anasema mimi ni Mungu niabuduni, na kuwa Mkristo leo. Wallahi mimi katika Biblia kuanzia Mwanzo 1:1 mpaka Ufunuo Yohana 22:21 katika Biblia, mimi ni Mungu niabuduni na kuwa Mkristo. Twende mwalimu.
Ila kusema basi hao watapewa ujira wao.
Hao ambao wamekuwa wakisoma Taurati na Injili kisha wakamkubali Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuiamini Qur'an watapewa ujira wao. Endelea.
Watapewa ujira wao mara mbili.
Ni faida ya kumfuata Mtume Muhammad, mtalipwa mara mbili nyinyi wa Kristo mkimfuata Nabii Muhammad, kwa sababu mlikuwa mnamwamini Yesu kuwa ni mtume na sasa mnamwamini Nabii Muhammad, mtalipwa ujira mara mbili. Vipi? Twende.
Ila kusema kwa kumfuata Nabii Musa
Ya kusemaje? Kwanza kwa kumfuata Nabii Musa, kwa sababu mlimkubali Musa akapewa Taurati. Twende.
au Nabii Isa,
Au kwa kumfuata Nabii Isa ambaye ni Yesu mwana Mariamu, kwa sababu ujira wa kwanza ni huo. Ujira wa pili, na sasa muda huu ambao tuko nao
na sasa kumfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam
kumfuata Nabii Muhammad mtakwenda mkalipwe mara mbili yaumul qiyama. 3:31 kitabu cha Qur'ani. Twende mwalimu.
3:31.
Qur'ani inasemaje?
Qur'ani inasema, anataka kujua faida.
Twende mwalimu chapchapu. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Twende.
Yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum.
Twende mwalimu.
Inasema 3:31. Inasema hivi 3:31, sema ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu,
Sema ewe Nabii Muhammad, ikiwa nyinyi ambao mko hapa mnampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumpenda bila kumwekea Mungu mwingine, basi
basi nifuateni.
Basi tumfuate Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukimfuata Nabii Muhammad tutapata nini? Twende.
Hapo Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi atafanyaje?
Atakupendeni.
Lakini usipomfuata Nabii Muhammad, Mwenyezi Mungu hakupendi. Lakini ukimfuata Nabii Muhammad, hiyo ni faida, Mwenyezi Mungu anakupenda. Alafu itakuwaje? Na Mwenyezi Mungu
Na atakufurieni madhambi yenu.
Mwenyezi Mungu atakusameheni madhambi yenu. Faida nyingine. Nyinyi mnataka mafaida tu jamani. 46:9 kitabu cha Qur'ani.
49:6.
Tunapunguza faida kidogo. Twende, zipo nyingi, zipo zaidi ya 15 ndani ya Qur'ani, si kwenye hadithi, ndani ya Qur'ani. Twende mwalimu.
49 9.
Ndio. 9 46:9 mwalimu amesoma huyu mchungaji.
49:9. Oh, ile aliyosoma mwenyewe. 46:9.
Haraka haraka.
Nishafika 9 inasema hivi, sema mimi si kiroja mpya katika mitume,
Sema Nabii Muhammad, mimi si kitu cha ajabu katika mitume ambayo ametumilizwa, lakini mjue mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Twende.
wala sijui nitakavyofanya mimi,
Mimi Nabii Muhammad sijui nitakavyofanywa siku ya kiyama. Twende.
wala mtakavyofanya nyinyi,
Wala mtakavyofanywa nyinyi Waislamu hasijui. Twende.
Sifuati
Sifuati mimi Nabii Muhammad
ila yafunuliwa kwangu.
Je, Nabii Muhammad alifunuliwa hakufunuliwa? Hili ndio swali Mkristo alikuwa ajiulize. 53:3 kitabu cha Qur'ani. Twende.
53:3 Qur'ani.
Je, Nabii Muhammad alifunuliwa hakufunuliwa? Na alipofunuliwa alifunuliwa nini? Twende mwalimu.
53:3 inasema wala usemi kwa matamanio yako na nafsi yako, hayakuwa haya anayosema ila ni wahyi, ufunuo utakao kwake Mwenyezi Mungu.
Wama yantiqu anil hawa, in huwa in huwa ila wahyu yuha, Alipopewa ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu aliwafundisha nini watu wake kwamba yaumul kiyama watafanya nini? 40 40 kitabu cha Qur'ani. Twende.
40 40 Qur'ani inasema baradhi shaitani rajim.
Twende mwalimu. Baada ya kupata wahyi kutoka kwa Allah, anaambiwaje? Awaambie watu wake. Twende.
40:40 inasema hivi baba. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha makubwa kubwa na mwenye kuneemesha madogo anasema.
Twende kwenye aya moja kwa moja.
Inasema afanye ubaya atalipwa ila sawa na huo uovu wake.
Afanye ubaya Kama nyinyi mnafanya ubaya katika mgongo wa ardhi, mseme Yesu atawaokoa. Wewe kubeba madhambi alafu Yesu atawa mwokozi. Muongo. 1:18 waraka wa Yohana, ndeni mkasome. Twende mwalimu.
Na afanye wema.
Na afanye wema.
Akiwa mwanamume.
Akiwa mwanamume.
Au mwanamke.
Yoyote ambaye atafanya wema, awe mwanamke au mwanamume, kuna password. Twende.
Naye ni Muislamu.
Naye au mtu huyo awe ni Muislamu, hiyo ni password kama password ya simu yake. Twende.
Basi hao
wanaofanya wema, awe mwanamume au mwanamke,
wataingia peponi.
Wataingia peponi, yani uzima wa milele. Wafanyeje?
Waruzukiwe humo bila hesabu. Wanataka faida ipi sasa?
Mnataka faida ipi kama si ya kuingia peponi? 7:21 Mathayo, twende mwalimu.
Mathayo 7:21.
Twende.
Inasema.
Twende mwalimu.
7:21 kitabu ni cha Mathayo.
Waislamu tunaenda peponi ikiwa tutafanya mema katika mgongo wa ardhi. Nyinyi ambao mnamwabudu Yesu sijui mtaenda wapi. Twende mwalimu.
21 inasema.
Inasemaje?
Inasema hivi.
Twende mwalimu
21. Unajua ametiatia marangi mwalimu. Inasema si kila mtu. Si kila mtu aniambie Bwana Bwana Atakaingia katika ufalme wa mbinguni.
anaambia atafanyaje? Twende.
Bali ni yeye Afanyaye mapenzi ya Baba yangu.
afanye nini? Si afanyaye mapenzi yangu, afanyaye mapenzi ya Mungu. Ndio atafanyaje?
Aliye mbinguni.
Ndio ataingia katika ufalme wa Mungu. Kama Mtume Muhammad, mkimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu atawasameheni makosa yenu kisha atawapeni pepo ya Allah tabaraka wa taala. Twende mwalimu.
Inasema wengi wataniambia siku ile Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako?
wengi kama hawa, twende. Bwana Bwana, Kina nani wanaofanya unabii kwa jina la Yesu? Mjijibu wenyewe. Twende.
Na kwa jina lako kutoa pepo.
Na kwa jina lako tunatoa pepo huko katika nyumba za ibada. Kila nani wanafanya hivyo, wanaotoa pepo kwa jina la Yesu. Kila Jumapili mtaona na Jumamosi. Twende.
Na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
Kina nani wanafanya miujiza mingi? Si ni hao ndugu zetu jamani, kama walivyofanywa miujiza Shakahola, wakaenda kupotezwa, wakaambiwa mtakwenda juu mbinguni, baadaye wanakuja kuchimbuliwa makaburini kama hawa. Twende.
Fungeni mpaka mfe. Inasema.
Inasemaje?
Wataambiwa dhahiri.
Endelea.
Ndipo nitawaambia dhahiri, siwajui nyinyi kamwe. Ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
Ndio. Kumbe nyinyi mtambua, ondokeni kwangu mtendao maovu. 5:31 Matendo ya Mitume. Twende.
5:31.
Twende.
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Changamka kidogo.
5:31 ishafika baba.
Inasemaje?
Inasema hivi.
Inasemaje?
31 inasema mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume.
Mtu huyo Asante.
Awe mkuu na mwokozi.
Huyo na kuzungumziwa Yesu. Yesu awe mkuu na mwokozi kwa kina nani?
Awape awape Waisraeli toba, Na msamaha wa dhambi.
Awape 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 Waisraeli toba na nini? Bas. 2:22 kitabu cha Matendo. Twende mwalimu.
Matendo 2:22.
Twende.
Mwalimu unatia kibanoni.
Twende mwalimu, changamka, kuna kitu cha kumalizia hapo chini.
2:22 inasema hivi.
Inasemaje?
Basi enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
Basi asante, Nyinyi hawa wanaambiwa waume wa Israeli, hamjaambiwa nyinyi. Sijui na washangaa mnaingilia wapi. Twende mwalimu.
Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
Asante. Sikilizeni maneno yanayozungumzwa hapo.
Yesu wa Nazareti, Mtu.
Yesu ambaye ni wa Nazareti. Nani? Nyinyi ambaye mnamfanya Yesu kuwa Mungu, basi mjue Yesu ni mtu. Aliyefanyaje?
Mtu aliyedhihirishwa kwenu
Mtu Yesu ambaye ni mtu huyo ambaye ni Yesu kadhihirishwa kwenu. Na twende.
Na Mungu.
Kumbe kadhihirishwa na Mungu. Kuna Mungu alafu kuna mtu ambaye ni Yesu kadhihirishwa kwa wana wa Israeli, si kwenu nyinyi wa huku Kenya. Twende.
Kwa miujiza na ajabu na ishara
Kwa miujiza na ajabu na ishara aliyofanya nani?
Ambazo Mungu
ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
alizifanya kwa mkono wake.
Bi maana Mwenyezi Mungu alimuidhinisha Yesu afanye hivyo, yala Yesu asingeweza kufanya kama Mungu hataki.
kati yenu.
13:23 Matendo, twende.
13:23 Matendo.
Inasemaje?
23 inasema hivi.
Inasemaje?
Katika uzao wake mtu huyo.
Asante.
Mungu
Katika uzao ya Yuda Mungu atafanyaje?
Amewaletea Mungu amewaletea Israeli.
Amewaletea wana wa Israeli mwokozi. Twende.
Mwokozi.
Mwokozi amepelekwa kwa wana wa Israeli, yani nani?
Yani Yesu kama alivyoahidi.
Yesu. Ahadi ya Mungu inavunjika?
Haivunjiki.
Haya, huyo anaitwa Omari. Omari wa Mtengo. Ila akipitisha muda alalamiki huyo.
Haya. Asante. Na nafikiri tunaenda vizuri na naona mwenyekiti wetu wa mkutano amefika, kwa hivyo mi naomba nimkabidhi kipaza sauti, alafu mi nipumzike kwanza, mwenyekiti atupatie mwelekeo vile tunavyoenda. Karibu mwenyekiti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua hawa ndugu zetu Waislamu amekuwa na jazba nyingi hapa. Huyu ndio mwalimu mmemtoa Lungalunga kuja kuwa mwalimu hapa. Aya, sawa sawa kabisa. Huyu mwanaume anajaribu, si mbaya sana. Lakini unanitaka mimi, si mimi huyu hapa. Na mic ndio hii nimeshika. Sasa wewe na mimi leo Lungalunga ufiki wewe. Aya, asante sana. Tunashukuru Mungu kwa kutupa nafasi hii kwa ajili ya mkutano wa siku ya leo, na nashukuru Wakristo mmekuja ili tupate kusikiza maneno. By the way, hatujaja hapa kuangalia ushabiki kwamba sisi tunashinda au ndugu zetu wanashinda, hapana. Lakini ni kujifunza ili tupate kujua Mungu anasema nini. Lakini sisi Wakristo tayari tumekwisha shinda, lakini hawa ndio bado hawajashinda. Labda kama sijazungumza, nijaleta mwalimu wetu ambaye atapeleka mada, ningependa mwalimu wangu nisomee 61 aya yake ni ya 14 Qur'ani hiyo.
61:14.
Tungelipenda Waislamu wapate kuwa washindi kama sisi Wakristo tulivyo washindi, lakini ni ving'ang'anizi sana, wanang'ang'ana, hawataki kushinda. Na nakwambia mkifuata hii aya ambayo inaenda kusomwa sasa hivi, basi Uislamu wote mtakuwa washindi. Lakini kama hamtafuata aya hii katika Qur'ani, basi eleweni ya kwamba hamutakuwa washindi. Inasemaje msomi?
61:14.
Inasema, enyi mlioamini,
enyi mlioamini, kuwekeni wasaidizi,
kuweni
wasaidizi wa kutangaza dini ya.
Huyu ni Mtume Muhammad anazungumza, anawaambia Waislamu wawe wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Endelea.
Kuweni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
ndio Teremka msome.
Kama alivyosema Isa.
Kama alivyosema Bwana Yesu.
Isa
kama alivyosema Yesu. Ndio.
Kuwaambia Wafuasi wake maneno haya.
nani? Yesu Kristo akiwaambia wafuasi wake, kuweni wasaidizi wa kutangaza dini ya Kristo. Endelea.
Ni nani?
Ni nani?
Ni nani wasaidizi wangu kwa ajili ya kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
ndio Sasa Kristo anawauliza wanafunzi wake, ni nani atakayekuwa msaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu? Endelea.
Wafuasi wakasema,
wafuasi wa Yesu Kristo wakasema, sisi ni wasaidizi
sisi ni wasaidizi, wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Teremka msome.
Basi taifa moja la wana wa Israeli liliamini.
Taifa moja la wana wa Israeli liliamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Taifa moja la wana wa Israeli lilifanyaje?
Liliamini.
Na taifa lingine likafanyaje?
Na taifa jingine Lilikufuru.
likafanyaje? Sasa taifa lililokufuru ni taifa gani? La Wakristo liliamini.
Ndio.
Lililokufuru ni gani? Endelea msome.
Wale wa Ishmaeli. Basi
tukawatia
nguvu wale walioamini juu, wale walioamini juu Ya maadui zao, Na wakawa wenye kushinda.
ya nini? wakawa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Wale wa Ishmaeli wakabaki.
Sisi tukashinda, wana wa Ishmaeli wamebaki nyuma.
Basi
sasa tunataka nao washinde. Kwa hiyo katika kushinda kwenu lazima mkubali Kristo kama Mwokozi, ndio mtashinda. Vinginevyo mtapiga kelele na hakuna kushinda. Haleluya. Mwalimu, nashukuru. Sasa mada ni iko viwanjani na mmesikia kwamba ni yupi wa kuaminiwa, ni Muhammad au ni Kristo wa kufuatwa? Ni Muhammad, na mwenyewe anasema mimi si kiroja. Kiroja ni mtu kichekesho. Mimi si kichekesho mpya. Sasa tutafuata kichekesho cha zamani. Hatufuati kichekesho cha zamani. Sisi tunataka kufuata Kristo, na vitabu viko wazi, na mwalimu atakuja hapa kwa dakika zake 20 ili apeleke mada hii vizuri. Ni ngapi? Ni maswali eh?
Ni maswali.
Ni maswali. Sasa ni nani wameanza mada? Kwa hiyo sisi ndio tunauliza. Haya, sasa naam. Ndio.
Na sisi tukaanza kuuliza maswali.
Ndio.
Mbona kila siku kuna tofauti?
Okay.
Jana tulianza mada sisi na tukaanza maswali sisi.
So mnataka sisi tuwaulize maswali?
Haya, kuna tatizo. Haya, sawa sawa, asante. Kwa hiyo analalamika hataki kuanza maswali. Haya, sawa sawa. Kwa hiyo sasa swali litatoka kwa upande wa Wakristo. Maana hawa tayari wanataka sisi tuanze kuuliza maswali. Lakini sisi tumeshinda siku zote. Hata tukianza ama tukija nyuma, bado sisi ni nini? Ni washindi. Kwa hiyo ningependa mwalimu uje uulize swali ndani ya mada ambayo imewekwa katika. Kuuliza swali ni dakika 3, 2. Alafu kujibu ni dakika 5. Kwa hiyo karibu mwalimu kwa dakika zako 2 kuuliza swali. Swali ambayo ni rahisi sana. Rahisi tu, usiweke ngumu, maana ukiweka ngumu watatoa kanzu wavae suti sasa hivi.
Haya, sawa. Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali ni mada ni nani wa faida ili aweze kufuatwa. Si ni kweli eh?
Ndio.
Ya, maana tukiona faida ndio tutafanya nini? Tutamfuata. 14:1.
14:1.
Kitabu cha Yohana.
Kitabu cha Yohana Injili.
14:1. Tunataka faida ili tukipata faida tuweze tumesema hapa tuambieni faida. Sasa faida ya Muhammad gani? Kusilimisha shetani. 14:1 soma.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Sisi Yesu anatuambia tusifadhaike. Yaani kama una mashaka mashaka usifadhaike.
Mnamwamini Mungu?
Mnamwamini Mungu?
Niaminini na mimi.
Na Yesu akasema tumwamini hivyo hivyo tunavyomwamini Mungu. Endelea. Endelea.
Aya ya pili inasema, nyumbani mwa Baba yangu, mna makao mengi.
nyumbani mwa Baba yangu Yaani kule kuna makao mengi.
kama Sivyo, ningaliwaambia.
kama hakuna makao, Yaani kama hakuna makao angelikuambia.
Maana naenda kuandalia mahali.
Endelea.
Naenda kuandalia mahali.
Endelea.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena kuwakaribisha.
endelea, Yesu akiandaa, Yaani Yesu akiandaa, ngoja kidogo msomaji. Akiandaa alafu anatufuata
tena.
Alipo yeye nasi
kuwakaribisha.
Endelea.
Niwakaribishe kwangu.
Yesu atukaribishe kwake.
Ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Yesu yuko wapi msomaji? Hebu nisaidie kitabu cha Ufunuo 22:13.
Ufunuo 22:13.
Alafu niulize swali dogo tu.
22:13 inasema, Biblia inasema neno la Mwenyezi Mungu. Mimi ni Alfa na Omega.
Yesu anasema yeye ni Alfa na Omega, kwa Ni wa kwanza mwisho.
mwanzo na mwisho. na wa
46:9 niulize swali.
46 46:9.
9. Ameandaa makao na yeye ndiye wa kwanza na ndo wa mwisho.
46:9.
Qur'ani.
Anasema hivi. Sema.
Sema.
Mimi si kiroja mpya.
Yaani mtume si kichekesho kipya.
Katika mitume.
Katika mitume.
Wala sijui nitakavyofanyiwa mimi.
Wala sijui, hajui atakavyofanywa yeye.
Wala mtakavyofanyiwa ninyi. Sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu.
Muhammad hafuati ila yaliyofunuliwa kwake. Sasa nawauliza hivi Waislamu, alipo Yesu ndo sisi tutakuwepo. Yesu sasa hivi yuko mbinguni. Alipo Muhammad, je, mtakuwa hapo? Maana Muhammad yuko kaburini.
Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa ndugu zetu wa upande wa pili, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Kujibu swali sijui dakika ni ngapi? 5. Barikiwe sana. Swali imeulizwa, lakini hawa vijana wa kanisani hawa wenye kufunga matai, shida ni moja tu, wana ulazima wa kuingia katika kundi la wana wa Israeli. Yaani lazima wanajifinya. Yesu hawajui, Biblia haiwajui, lakini wana ulazima tu waingie katika wana wa Israeli. Hawa mwalimu akija hapa akitoa andiko, Yesu azungumza wana wa Israeli, wanajiingiza ndani. Wewe Bwana Yesu hakujui. Yesu hana habari na wewe. Sikia habari hiyo. Hebu mwalimu wangu 15:24 Mathayo ushuke, anza 21. Yesu hakujui. Yesu hakutuma kwa watu wote. Yesu wewe kama ni Mtonyi, Mkamba, Mluya, Yesu hana habari na wewe.
Yesu hakujui. Wacheni kujiingiza kwa Yesu kwa mlango wa nyuma, mshindwe katika jina langu. Soma andiko wewe.
15:21 inasema Yesu 15:21.
Inasemaje? 15:21. Naam.
Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Asante.
Na tazama, mwanamke Mkanaani wa mipaka ile akamtokea.
Na tazama, Mwanamke Mkanaani ambaye si Mwisraeli wa mpaka ile akatokea, kama mfano mtu kutoka Tanzania akaingia Kenya. Yule alikuwa sio Mwisraeli, Mkanaani, akamtokea Bwana Yesu. Twende.
Akapaza sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi.
Unirehemu Bwana, Twende.
Binti yangu amepagawa sana na pepo.
Yule mama mtoto wake alikuwa ni mgonjwa.
Wala yeye hakumjibu neno.
Wala Yesu Twende.
Na wanafunzi wake wakamwendea, wakamwomba wakisema, mwache ende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Naam. Maliza.
Akajibu akasema,
Yesu akajibu yule mwanamke akamwambia, mimi Yesu sikutumwa ila wa nyumba
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea ya Israeli.
Maliza.
Inaendelea ikisema, naye akaja akamsujudia.
Yule mama hakuridhika, akarudi mara ya pili akamwambia, tafadhali mtoto wangu ni mgonjwa, Yesu nisaidie.
Akisema, Bwana unisaidie.
Na Bwana nisaidie.
Akajibu akasema, si vyema kukitwaa chakula na cha watoto na kukitupia mbwa.
Majibu ya pili akamwambia mama, Yule mama hakuja kuomba msaada kwa Yesu, akaambiwa sikutumwa isipokuwa kwa wana wa Israeli. Hakuridhika, akarudi kwa mara, nisaidie Yesu. Kamwambia sio vizuri nichukue chakula cha watoto na kutupia umbwa. Chakula cha watoto, wana wa Israeli ndio watoto. Chakula maneno ya Mungu. Umbwa ni mtu ambaye si Mwisraeli, kama huyu hapa. Sio mimi, sijatukana, si andiko iko wazi. Yesu mimi sikutumwa. Sasa hawa wana ulazima kuingia kwa Yesu kinguvu nguvu. Wewe sio kondoo. Wewe sio kondoo. Kwa nini? 50:17 Yeremia. Kuja hapa.
50:17 Yeremia inasema Israeli.
Watu wote ni Waisraeli.
Israeli.
Mungu asema Israeli Israeli ni kondoo aliyetawanywa.
ni kondoo aliyetawanywa.
Kwa hivyo nyinyi hamko. 25:31 kitabu cha Mathayo.
25. 25 51.
31. Twende 31.
Nimefika mwalimu.
Now
Ameuliza swali huyu. 25:31 nasema, Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake, na malaika
twende. Hapo Asante. Watukufu.
watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
Twende. Na mataifa yote Twende. Yesu atabagua kama vile mchungaji achagua kondoo na mbuzi. Twende.
Ataweka kondoo mkono wake wa kuume,
ambaye ni wana wa Israeli mkono wake wa kuume,
na mbuzi mkono wake wa kushoto.
Na mbuzi mkono wake wa kushoto. Wana wa Israeli ndio kondoo, mbuzi ni mtu ambaye si wa Israeli. 41 hapo hapo.
41 inasema, Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto,
Mbuzi wanaenda wapi? Kisha ambaye ni hawa sasa, ambaye ni Wakristo, ambaye sio kondoo, ondokeni kwangu mliolaaniwa,
ondokeni kwangu, mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele
nyote mnaenda motoni
uliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Akauliza, sisi Waislamu tunaenda wapi? Muhammad kasha kufa, Yesu kwa mbinguni. Wakristo wakifa wanaenda mbinguni ama wanazikwa?
Nenda kule basi kachukue.
Wakristo wanafanyaje? Kumbe ni wafuasi wa Muhammad hawa. Mbona msiende mbinguni kama Yesu, kama ni wa kweli?
Haya, time yako imeisha. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Wewe namna gani bwana?
Huyu bwana amejibu swali, hajajibu huyu? Hajajibu hata. Sasa ukiingia kwa mbuzi na kondoo, uelewe kwanza. Sikia haya, dakika 5 mwalimu wangu, elewesha kijana huyu, bado hajaelewa kondoo na mbuzi ni kitu gani.
Kwanza Sasaka amezoea kudanganya watu muda mrefu, na sisi tuko hapa kuonyesha ya kwamba elimu ambayo Waislamu wako nayo inajulikana mpaka na mtoto mdogo. Mapito yale ya zamani bado anapita nayo. Hebu nisaidie hii Qur'ani ya tafsiri ya Kiswahili ukurasa wa 16. Yeye anasema kondoo ni wana wa Israeli. Hiyo hapo ya Ahmadiyya, hii iko hapo katikati. Msaidie Wafula. Hii nyingine. Hiyo ukurasa wa 16. Yeye ameng'ang'ania tu kondoo, kondoo. Kama hujui maana ya kondoo nini, si useme. Yesu pia aliitwa kondoo, maana yake nini? Unajua maana yake? Hebu nisaidie ukurasa wa 16 msomaji.
Kurasa 16.
Ukurasa 16. Kama unataka haya enda pale, si uende pale. Shida yako nini? Qur'an muandike nyinyi mtusumbue. Si Qur'an mliandika nyinyi hiyo ama iliandikwa na Paulo? Huu vipi? Kama ali utulie.
16 inasema hivi.
Ukurasa 16, teremka chini yake. Sherehe yake, sherehe haya enda pale sasa. Shida ni nini?
Inasema mtu au watu wowote wamcha Mungu, wacha Mungu wanaitwa Israeli.
Ehe, inasemaje? Inasema mtu au watu wowote duniani wamchao Mungu, Sasa hiyo ni hoja. Hiyo ni hoja ya kuja nayo, maana hao hawaelewi Biblia. Wanasoma Biblia na akili ya msikiti msikiti. Mahali kunatajwa wana wa Israeli ni taifa ambalo Mungu alichagua, ingawaje wako kule, lakini sasa Mungu aliweka signature katika wale watu. Ukitaka kumwabudu Mungu wa ukweli lazima akuite mwana wa Israeli, maana alikukomboa kutoka Misri. Sasa kuna ule ukombozi wa physically na kuna ukombozi ambao tuko nao wa damu ya Yesu. Sasa hawezi elewa hiyo mpaka kiyama. Leo sasa ukimuuliza sasa msomaji, yeye hajajibu swali.
Kabisa. Twende. Kabisa.
Mimi nimemwekea kwamba Yesu alipo tutakuwa hapo ambapo ni peponi.
Yes.
Sasa yeye ameingia kukwama kwa wana wa Israeli.
Mwisho wao ni kifo.
Lakini sasa wacha mimi nimsaidie hivi ya kwamba Yesu alienda mpaka Samaria na watu wa Samaria wakakubali yeye ni Mwokozi. 4:39 kitabu cha Yohana 39.
Yohana 4:39.
Sasa na hiyo sio mada sasa, mada ni nani wa kutegemewa ambaye ana vigezo vya kutegemewa kupeleka watu peponi.
4:39.
Ehe, soma.
Na katika mji ule wa Samaria wengi walimwamini, yani huyo Yesu, kwa sababu ya neno ya yule mwanamke aliyeushuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda.
Na katika mji ule wa Samaria wengi wa Samaria walimwamini, ehe, kwa sababu, endelea, ehe, teremka teremka msomaji.
Inaendelea ikisema aya 40.
Ehe,
Basi wale wa Samaria walipomwendea walimsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili.
basi wale wa Samaria, ehe, endelea, ehe,
Watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake.
ehe, wakaamini, wakaamini wa Samaria wengi. Sasa hiyo ni hoja ya kuja nayo hapa sasa.
Hata yeye angekuwa Samaria angeamini siku hiyo kabisa.
Si hata wewe ungekuwa Samaria ungeamini. Sasa nimemsikia analalamika. Ana malalamiko mengi ya kwamba ati Yesu sisi tunaingilia wapi, tunajipendekeza kwa wana wa Israeli. 19 Yohana. Huo ndio mlango tunaoingilia.
Yohana 19
19. Alafu nyinyi na nyinyi mkuje mpitie hapo tuwaone. Yaani hamtaki ubatizo, hamtaki Pasaka, lakini Yesu mnamtaka.
19, neno la Mungu linasema,
Nyinyi ni watu gani sasa?
mimi ndimi mlango, mimi ndimi mlango,
Nyinyi ni watu gani? Mimi Yesu anasema mimi ndimi mlango, ambao sasa alikuwa anauliza mlango wa sisi tunaingilia wapi? Maana Yesu ameenda kwa Israeli. Sasa Yesu ndiye mlango. Soma.
mimi ndimi mlango.
Mimi ndimi mlango,
Mtu akiingia kwangu mimi, mtu akiingia kwa mimi ataokoka.
mtu akiingia kwa mimi. Ehe. Kumbe sisi tukiingia kwa Yesu tutafanyaje?
Tutaokoka, tutaokoka.
Kumbe sisi tukiingia kwa Yesu tutafanyaje?
Hawaokoki hawa,
Alafu wewe sasa yani kuja pitia hapo kwa Yesu kama unaweza ingia hapo.
au mwisho ni kaburini.
Sasa msomaji, kwa sababu sasa nimemwona ana malalamiko mengi, naomba tu nimsaidie hivi.
Yes, ndio. Yeah.
3:49 Qur'an.
3:49 inasema hivi.
3:49. Ehe, soma.
3:49
Soma msomaji.
49, nimefika pale.
Yaani wewe Msasaka, ndio maana naona mzee huyu Sasaka akihubiri, mimi nilikuwa hata sijazaliwa.
Na
Lakini hoja zake ni bure, maana imani aliyo nayo si ya kweli.
nashangaa hawaalimiki hao na
Huyu hata akihubiri mimi nilikuwa sijazaliwa, lakini hiyo imani si ya kweli, so hana nguvu za kuhubiri. Soma.
hawana Roho Mtakatifu. Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuwaambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu, na ya kwamba na kuumbeni na kuumbieni katika udongo.
Ehe. Ehe. Endelea. Kuambia. Ehe. Endelea. Ehe. Yaani Yesu, ehe. Yaani Yesu akachukua udongo akaufinya. Mwalimu wangu, hebu ngoja kidogo, hakutengeneza, aliumba.
Ndiyo. Aliumba ni Mungu
Lakini Mungu wao alitengeneza mpaka kanzu.
kabisa,
Yaani huyo ni Mungu Mchina. Soma.
kama sura ya ndege,
Yaani Yesu akatengeza udongo akautengeneza ndege.
kisha nampulizia,
Kisha yaani Yesu akapumzi yake ndege akasimama akapaa. Bwana Yesu asifiwe.
nampulizia.
Ehe.
Yaani Mungu pekee yake ndiye anaye uwezo wa kuumba.
Anaweza kuumba, tengeneza.
Nampulizia, mara anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Endelea. Endelea msomaji. Endelea.
Na nimewaponesha vipofu
Na Yesu anaoponyesha vipofu,
na ambao Muhammad alikunja uso na wenye mabaranga
alikunja uso Muhammad. Na wote wenye ukoma Yesu Yesu anawaponyesha.
Anawaponyesha.
Endelea msomaji.
Anaendelea akisema, ninawafufua.
Inasemaje? Kumbe Yesu anawafufua mpaka maiti.
Mtume hajafufuka mpaka leo bado. Baadhi ya waliokufa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Anamsubiri Yesu. Yesu anawafufua mpaka Endelea.
Mtume hakupewa idhini ya kufufua.
Hawezi pewa, maana
Na nitakwambieni
na Yesu anatuambia
mtakavyo vila,
yaani Yesu anatuambia kile tumekula leo
na mtakavyoweka akiba katika nyumba zenu.
na kile tumeweka akiba jana. Yesu anajua rafiki yangu.
Bila shaka, katika haya imo hoja kwenu, ikiwa ninyi ni watu wa kuamini ambao hawa hawaamini.
Bila shaka Sasa msomaji, hiyo hiyo aya rudi 45, amesema bado dakika moja Wafula
45 yake.
45 yake. Yaani mimi nimfuate Muhammad, kipofu amemjia, amekunja sura, Yesu anafufua, Yesu anaondoa ukoma, Yesu anatupa uzima, Yesu ameenda kuandaa mbingu ambayo wanadamu wote wanaingia, alafu nimfuate Muhammad ambaye hata hakutumwa na Mungu.
45 inarudi. Anaponya vipofu. Faida kubwa. Siwezi.
Siwezi kumfuata, mimi nilichanuka kitambo.
Kumbukeni
Soma
3:45.
3:45. Unaona wanagombana, msomaji mulika hapa kamera, wanagombana.
Kumbukeni. Kumbukeni enyi Waislamu.
Mulika kamera hawa wanagombana hawa.
Abubakari, Abubakari, kumbukeni.
Hebu mulika kamera hapa wanagombana. Soma.
Abubakari, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kumzaa mtoto bila ya mume.
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Endelea. Kumbe kazaliwa bila hata ya mume pia. Endelea.
Dakika zimeisha, tuachie hapo.
Mwenye
Tuwe wa kweli, tuwe wa kweli kwa time, tuwe wa kweli.
Asa, wacha niwasamee. Wacha niwasamee.
Asante sana, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua huyu akishika mic unafikiri imewekwa na nini, ice cream. Kwa hiyo anairamba kuramba. Kwa hiyo ningependa sasa ni zamu yako kuuliza swali. Ni zamu yako Abubakari kuuliza swali kwa upande wa Kristo, dakika 2. Uulize wa Kristo swali.
Haya.
Haya.
Kijana nimemsikia hapa ametoa Qur'ani 3:49. Na Mwenyezi Mungu atamfanya Isa ambaye ni Yesu mtume kwa wana wa Israeli. Akifika kwao atawaumbieni mfano wa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu anaruka. Sasa amekataa nini? Nimesema Yesu ni mtume kwa wana wa Israeli na umekuja umethibitisha Yesu sio mtume wenu. Usitoe Qur'ani kama huelewi maana yake. Wewe namna gani wewe? Inna lillahi. 13:23 Matendo ya Mitume.
13:23 Matendo ya Mitume. Mwalimu hawa wana tatizo.
Swali, mimi siwezi kubali Mkristo aingie kwa Yesu because anaingia kwa mlango wa nyuma. Yesu hawatambui wala hana habari na kanisa, hajui Kristo. Ukristo umekuja duniani miaka 14 na Mtume Paulo baada ya Yesu kwenda mbinguni. Mnamuingiza wapi wewe? Twende andiko wewe.
Inasema 23.
Naam.
Katika uzao wake mtu huyo.
Katika uzao wake mtu huyo.
Mungu amewaletea Waisraeli Mwokozi.
Mungu Mungu amewaletea wana wa Israeli Mwokozi, yani Yesu, kama
yani Yesu, kama alivyoahidi.
Maneno hayo, Mungu amewaletea wana wa Israeli Mwokozi kama vile Mungu alivyoahidi.
Ahidi.
Na Wakristo mnaimba Jumapili na Jumamosi, ahadi ya Mungu haivunjiki milele, ni ahadi ya Mungu haivunjiki milele.
Ahadi haivunjiki milele.
Kwa hivyo Mungu akatoa ahadi yake, anapelekea wana wa Israeli Mwokozi. Sasa wewe aliyekuambia Yesu ni mwokozi wako nani? Wapi Yesu anakuja kuokoa Wakenya? Unaingilia wapi? Lazima kweli. Muda wangu bado upo. Muda wangu bado uko.
Bado upo.
Nishauri swali yangu. Wewe unaingilia wapi? Mwalimu wangu.
Naam.
9:4 Ufunuo.
9:4 Ufunuo. Ufunuo wa Yohana 9:4.
Inasemaje?
Inasema hivi, inasema 9:4 inasema kama namna ilivyoandikwa. Inasema 4:9.
Au 4:9 ndio? 4:9 ndio nzuri.
4:9 inasema hivi.
Aha.
Na hao tena, na hao wenye uhai wanne.
Aha.
Mwalimu, hii imefutika futika bana.
Hebu chukua hiyo nyingine.
Sioni kabisa. Hata niko na yangu hapa nimekuja nayo pia.
Shika. Kama uchukue hiyo yako.
Nafikiri kwa ajili ya muda nisichukue muda mrefu.
Naam.
Dakika ngapi imebaki? Nataka kurudi katika ribatoli yangu nimweke sawa tu. Dakika umesema ni mbili za kuuliza ama ni tano?
Ufunuo ngapi bana?
Kuuliza tulia, acha na hiyo nikuja naye baadaye.
Swali yangu mmeuliza. Mungu ashatoa ahadi kwa wana wa Israeli atawaletea mwokozi. Kwa hivyo huyu mwokozi ni kwa wana wa Israeli. My question is, wapi Yesu ni mwokozi wa watu wote? Yesu ni mwokozi kwa watu wote. Ndio ahadi ya Mungu ifunjike.
Aya, asante sana. Wapi Yesu mwokozi? Ili upatizwe wao
mwokozi kwa watu wote, because pale imekuwa ni mwokozi kwa wana wa Israeli. Sasa ili mtu wa kula kuja kwenu, wapi ni mwokozi kwa watu wote?
Aya, na ikitolewa aya utafanya? Aya. Kwa hiyo aya ikitolewa tunakupatiza. Karibu Mwalimu Kasina kwa dakika 5 mweleweshe kijana ambaye bado hajaelewa Qur'ani vizuri na Biblia pia. Ni mwalimu huyu anajifunza.
Haya, asante sana Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Unajua nilipomwona Sasaka anakuja nilijua kwamba kuna mambo mapya yanakuja, kumbe hakuna Yaani ndio amefilisika kabisa.
kabisa. Fea imekunywa maji.
Imekunywa maji. Maana tumetangaza hapa na sasa usikie hao walikudanganya ulipokuwa pale unakunywa chai, walikudanganya. Mada ya siku ya leo tunazungumzia kati ya Yesu na Muhammad, nani ana faida kwetu tukimfuata. Hiyo ndio mada iliyoko. Hawa wakakudanganya kwamba mada ya leo ni utume wa Yesu na Muhammad. Sio mada hiyo. Lakini maadamu umeuliza, sisi lazima tukujibu.
Amina.
Ameuliza akasema wapi? Maana andiko limesema Yesu ni mtume kwa Waisraeli. Si imesema hivyo? Anataka kujua maana sisi sio Waisraeli kwa madomo yake. Alitumwa, yani sisi tunaingilia wapi? Mwalimu wangu.
Yes.
Tunarudi kwa Qur'ani. Qur'ani sura ya 2 aya ya 41 tanibi yake ukurasa wa 16, sikiliza.
41.
Hata Mtengo ameenda pale ukurasa wa 16, Mtengo ameenda kuconfirm kama ni kweli. Ukurasa wa 16 anasema Israeli, yani sisi si Waisraeli, kwa hivyo Yesu sio wetu. Sikiliza nikwambie Qur'ani yako vile nakufundisha, soma.
Hata nimsomee aweze kusikiliza tena.
Soma mwalimu wangu.
Ndio hii waangalie yao si yetu.
Ni yao kabisa.
Inasema mtu.
Rudia tena.
Mtu.
Rudia tena.
Mtu kama huyu ako karibu na mimi huyu, hata nimkaribie mtu. Au watu wowote wacha Mungu.
Subiri kidogo. Kama wewe ni mcha Mungu, hebu inua mkono juu. Kama wewe ni mcha Mungu.
Hawa.
Ukiona mtu ainui mkono juu, jua ni jini.
Hawawezi kuinua.
Majini ndio hao wako hapa wawili hao. Na mwingine yuko pale. Mtu au watu wowote wacha Mungu.
Qurani inasema.
Inasema aje?
Mtu au watu wowote wacha Mungu.
Soma.
Wanaitwa
aje?
Israeli.
Kwa hivyo Qurani inasema Israeli ni kina nani? Wowote wacha Mungu. Hiyo ni Qurani. Sasa kama utasema si Qurani, sema bwana tutupe iende ichomwe ikufie huko kabisa kabisa.
Wapinge Qurani yao.
Hiyo ni Qurani yenu. Hatujakuuliza mambo mengine. Sasa wewe kuja utapatape hapa watu washaelewa. Ya kwanza hiyo mwalimu wangu. Ya pili.
Ya pili.
Maana wewe umeuliza tukufundishe. Nisomee 17:2 kwanza kitabu cha Yohana. Tunakuja hapo mwalimu wangu pole pole.
17
17 aya yake ni ya pili, soma.
Qur'an.
17 Yohana 17 aya yake ni ya pili.
17:2.
Inasema aje?
Neno la Mungu linasema maneno yafuatayo.
Wakristo sikizeni haya maandiko vizuri.
17:2 kitabu cha Yohana.
Inasema
Biblia neno la takatifu la Mwenyezi Mungu. Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili.
Hebu kama uko na mwili inua mkono juu.
Kama mimi hapa.
Mbona hawa jamaa wainui mikono?
Hawana mwili hawa.
Yesu anasema kama vile ulivyonipa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
ili kwamba
wote
uliompa awape uzima wa milele.
Kwa hivyo Yesu anapeana uzima wa milele kwa wote wenye nini?
Wenye mwili pamoja na Abubakar.
Hao wamekataa, si hawana mwili, sijui ni mbuzi ama nini sijui. Wamekataa hiyo. Khanas. Ya tatu mwalimu wangu, ni kuonyeshe paka Muhammad mwenyewe anakubali Yesu 3:55 Qur'ani.
ndio kabisa.
Mimi nasoma kwenye Qur'ani.
3:55.
Utakuja kusikia oh Yesu Qur'ani.
3:55.
Oh Yesu Qur'ani. Abubakar na leo amevua kanzu, huyu ameanza kuja kanisani. Unaona amevua kanzu.
3:55.
3:55 soma tanibii mwalimu wangu. Hiyo Qur'ani hiyo. Hii nimekupatia mwalimu wangu Nobel Qur'ani. Hiyo.
Hii.
3:55.
Inasema
Sikiliza vile hadithi sahihi kabisa inavyozungumza.
Wacha nisome kizungu polepole
Kwa lugha ya Kiingereza. Huyu ni msomi huyu. Soma mwalimu wangu.
The advent, descent of Isa Jesus, son of Mariam.
Haya, soma.
Mary.
Soma.
Narrated by Abu Huraira.
Na ukisikia Abu Huraira ametajwa ujue kuna balaa. Narrated Abu Huraira aje?
Allah's messenger said, by him, in whose my hands,
Muhammad alisema, by him, Soma vizuri.
In whose my hand my soul is.
Kwa hivyo nani huyo maliza?
Muhammad anasema surely, surely Isa, Jesus.
Kwa hivyo Muhammad anasema maisha yake yako mikononi mwa nani?
Mwa Yesu.
Sasa kama unapinga, njoo hapo upinge. Maisha ya Muhammad alijua anaweka maisha yake kwa mikono ya Yesu.
Ya Yesu.
Na akawapiga chenga hawa.
Hii hapa waambie wakuja juu
Iko hapo, hatutoi hapo. Iko. Waislamu Abubakar anasema niachie hapo. Unajua ukitaka kufahamu ukweli Abubakari,
wahurumie, muda umeisha.
Niwahurumie. Haya.
Haya.
Fuata nyayo za Mwokozi.